Mimi mwenzenu naitwa Zawadi, na simulizi yangu inaanzia wakati nikiwa na umri wa miaka 17 tu. Siku moja wazazi wangu wakawa wameniambia kwamba Zawadi, unatakiwa uolewe siku chache zijazo, kwa hiyo natakiwa nijiandae. Hivyo nadhani kwamba sikuwa tayari kuolewa kwa wakati huo, lakini wazazi wangu wakaanza kuniforce na mimi sikuwa na namna. Na kibaya zaidi, mtu mwenyewe aliyekuwa ananioa mimi nilikuwa hata simjui. Zaidi tu kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Jabiri, ndo alikuja kusema kwamba kuna mtoto wa dada yake ndo anataka mke, na yeye ameniona mimi kwamba nafaa kuwa mke wa huyo mtoto wa dada yake. Basi mimi nilikuwa hata sitaki, lakini sasa wazazi wangu hawakutaka kunielewa. Nikawa nimemwomba rafiki yangu apate kunishauri, alikuwa anaitwa Betty. Betty akawa ameniambia, sasa wewe usikatae kuolewa, bahati kama hii haijirudi mara mbili, lakini pia inabidi ujikaze, maisha ndo haya haya. Nikamwambia sasa Betty, mfano kama nisipomridhisha huyo mwanaume mimi nifanyaje? Akasema shoga yangu, wewe fanya visa mpaka uachwe. Nikasema sawa, asante mpenzi wangu kwa ushauri wako mzuri. Basi bwana, siku ziko zimeenda, nikawa nimefungishwa ndoa. Siku ya ndoa, msikilizaji, yenyewe mume wangu mwenyewe hakuja. Nikawa nimeolewa na mtoto wa Mzee Jabiri kwa niaba ya huyo mume wangu. Asubuhi ya siku ilikuwa inafuata, tulikuwa tumeondoka mimi, Mzee Jabiri na mama mume wangu. Alikuja kijijini kufuata mke wa mwanae ambaye ni mimi sasa. Basi wenyewe wakawa wamekaa mbele kwenye gari, mimi nilikuwa nimekaa siti ya nyuma. Nilikuwa na mawazo sana. Wakati nikiwa na mawazo, nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Saa ngapi ni wote tumefika? Nimekuta mumewe sasa, yaani mwanaume wangu mwenyewe ni mzee vibaya mno. Nikawa nimeshtuka. Nikapiga kelele mama, nikasema hui. Mama mkwe akawa amesimamisha gari kwanza. Akasema una nini Zawadi? Wakaanza kuniuliza. Ikabidi niseme nimeota, wakawa wamenipatia pole. Pole jamani, pole. Nikasema asante. Safari ikaendelea, tuko tumefika mjini nyakati za usiku. Tukapokelewa na mdada, nikaambiwa ni binamu wa mume wangu, alikuwa anaitwa Zura. Akaniambia nimuite Wifi Zuu. Basi nikasema sawa. Mimi mwenyewe naitwa Zawadi, ambaye ni nani, ni wifi kwako. Akameniambia poa. Basi akawa amenipeleka kuoga. Yaani kwamba nikaoshe mwili wangu. Nikawa nimemfuata wifi yangu. Kwanza alikuwa mcheshi hadi raha. Akawa amenipeleka chumba kimoja, akawa amenipatia kanga, akaniambia sasa ingia tu uoge. Nikamwambia poa. Bafu lilikuwa ndani humo humo. Nikawa nimeingia nikaoga. Nilipotoka akawa amenipatia gauni. Maana niliambiwa nyumbani nisichukue nguo yoyote, nitanunuliwa huko huko tu, ili kwamba za zamani niziache. Nikasema we bana, sawa. Akawa ameniambia twende ukale pia. Akawa ananihudumia vizuri sana. Si mnajua bibi harusi tena. Basi mama mkwe akawa ameniambia kwamba bahati mbaya mume wangu amepata dharura, ameelekea Zanzibar, lakini kesho yake asubuhi anarudi. Nikajisemea tu kimoyomoyo, nikasema da, mngejua hata sina shida naye mbwa huyo, maana hata simjui. Nikaambiwa nikalale mule chumbani peke yangu. Kwanza nilikuwa naogopa sana katika lile jumba, bonge moja la chumba. Nikawa nimekaa nikaanza kuwaza, hivi huyo mwanaume wangu atakuwaje kuwaje? Wakati nikiwa nawaza, usingizi ukawa umenipitia. Asubuhi Wifi Zuu akawa amekuja. Alipokuja akawa ameniamsha, amka wifi, ukaoge, unywe chai za asubuhi. Wifi salama, umeamkaje? Salama, pole kwa uchovu. Pole kwa uchovu wa safari. Nikamwambia nishapoa. Basi nikawa nimeamka, nikawa nimeoga, nikaenda sitting room. Nikawa nimewakuta mama mkwe na mzee Jabiri. Nikawasalimia, tukawa tunakunywa chai. Sasa kidogo house girl akawa ameingia pale na begi, ametoka nalo nje. Mama mkwe akasema, huyu hapo atakuwa ashafika. Akanigeukia mimi, mume asharudi. Sasa dada katoka kumpokea huyo kama unavyomuona. Kidogo tunasikia anakuja, anaongea na simu. Vipi? Nikaanza kuhisi moyo wangu sasa unaenda mbio mbio. Nikasema da, sijui nitamwonaje huyo mwanaume. Maana hata simjui sasa. Basi akawa ameingia. Alikuwa ni mkaka fulani hivi smart. Alikuwa na sifa zote za kuwa mwanaume mzuri, handsome, mtanashati, mzuri, yuko very romantic. Nilikuwa nimejisemea, lakini sasa mbona kama kanipita miaka? Nilipomkadiria nikaona kama anafika miaka kama 27 hadi 30 hivi. Yaani kiufupi mimi sikumpenda. Sure, sikumpenda. Akaanza kutusalimia pale. Tukamsalimia pia, ama kusalimiana, akamkumbatia mama yake. Alipotoka hapo, akaja akampatia mkono mzee Jabiri. Wakasalimiana, mara mzee Jabiri akaanza kumlaumu. Haje kumsalimia kijijini, akajibu ni majukumu mengi, amseme bure, sijui nini na nini na nini. Basi sawa. Baadaye sasa akaja kunipatia mkono na mimi. Akaniambia mambo, nikamwambia poa. Mama mkwe akadakia, oh jamani ndo mkeo huyo Akasema nashukuru sana kumfahamu. Karibu sana. Nikamwambia asante. Akasema unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Zawadi. Akasema okay. Mimi naitwa Amani. Na ninashukuru sana kukufahamu. Nikamwambia sawa. Akaondoka zake kuelekea chumbani. Nikaanza kuwaza, ndio nimfuate au? Nikatulia kidogo, mamkwe akasema eti oh, nenda basi chumbani na wewe kaa. Akasema huyu mamkwe naye. Nikaenda bana mdogo mdogo. Nikaingia zangu kwa uoga. Nikakuta katoka kuoga, yupo kifua wazi, alafu sasa amevaa tu kipenzi chake. Alikuwa anacheza simu. Niko nimekaa zangu kitandani, yeye kakaa kwenye sofa, hana hata muda na mimi. Akalala kabisa. Mimi nikawa nimetoka. Moja kwa moja nikawa nimeenda zangu kukaa na wifi Zuu chumbani kwake. Sasa mchana akawa ameamka. Basi wifi Zuu akawa amesema twende tukale, akatuandalia chakula huko chumbani, tuko tunakula. Basi mimi nikawa na aibu sana kumwangalia huyu mwanaume. Yeye yuko zake biza na kula na kuwa akiwa na chati kwenye simu. Akaniuliza mbona hauli? Nikamwambia nakula. Akasema unakula pole pole, unajua kwa nini? Nikajibaragusa pale nikasema nakula. Basi siku hiyo msikilizaji, usiku kwa umefika, nikawa nawaza leo nitajuta. Sasa Amani alikuwa ameenda nje, nikajikuta nalia. Nikasema jamani, wazazi wangu wamenikomesha. Kidogo akawa ameingia. Akaniuliza, vipi Zawadi? Mbona unalia? Nikamwambia hamna. Akasema wakati unalia si uniambie tatizo nini? Au tatizo gani yani? Nikasema bana, kwani kusema bei gani? Nikamwambia bana, sikiliza, mimi nalia, wazazi wangu wamenilazimisha kuolewa, ndio hivyo. Si akaanza kunicheka. Oh, sijategemea kama wewe. Nikamwambia hii, uone vipi huyo? Alafu akaniambia kwa hiyo ukutaka kuolewa? Nikamwambia ndio. Akasema pole sana. Kwa hiyo unatakaje? Nikasema sasa hapo ndo kipengele. Akasema okay, sikia, usilie sana. Mbona ni jambo dogo tu hilo. Wewe hautaki mume? Okay, usijali kuhusiana na hilo. Sasa wewe kaa tu kwa amani hapa, na ukijisikia umechoka au unataka kuondoka wewe niambie. Nitakupatia talaka. Sawa, kila kitu kitakuwa poa. Umenielewa? Nikasema sasa mbona kama kiurahisi sana? Yaani aniache, anipatie talaka kiurahisi rahisi sana. Kiufupi akawa ameniacha pale mimi nilale kitandani, alafu yeye akalala kwenye sofa. Nikasema sasa au ana matatizo huyu kaka. Nikalala mpaka asubuhi, hakunifanya chochote. Akamka zake, mimi nikawa nikaja kushtuka. Ndio alikuwa ananiamsha na kuniaga kwamba anaelekea kazini. Lakini pia anampitisha anko ama mjomba wake pale stendi arudi kijijini. Kwamba anampakia, anampatia lift mpaka stendi ya mabasi. Basi tuko tumeagana pale, nikamtakia kazi njema. Muda kidogo nikawa nimeamka. Na mimi nikaenda nikaoga. Wifi Zuu akawa amekuja kunisalimia muda huo. Alikuwa ananipenda sana wifi yangu, uongo dhambi. Baada ya kumaliza kazi tulikuwa tumekaa sitting room tunapiga story mbili tatu. Mama mkwe akawa amesema anaondoka kuelekea kwenye mishe zake za mjini. Tukasema sawa. Kwa hiyo pale nyumbani tulibaki watatu. Mimi, wifi yangu na dada wa kazi. Sasa jioni Amani ambaye ni mume wangu sasa akawa amerudi kazini. Nikawa nimempokea. Tuko tumeingia chumbani, akawa ananiuliza, umeshindaje mke wangu? Nikamwambia salama tu. Za kazi? Akasema nzuri. Nikamwambia pole kwa uchovu wa kazi. Akasema usijali, ndio ukubwa.
Alafu jana nilikwambia usiwe mnyonge. Kama kuna kitu unataka kuniambia, yani usiwe na huzuni. Sawa mama? Wanaelewa vizuri. Hivyo unajua msikilizaji, sikumuelewa. Akawa amemaliza na kusema kwamba tujitahidi usikie kwa huzuni, mama asijue. Wanaelewa? Yaani kwamba tuwekti kwamba sisi ni wanandoa, lakini chumbani ni kama kaka na dada. Sasa nikaanza kuwaza, na yeye mwenyewe alilazimishwa kuoa au? Akawa ameniambia sasa sikiliza. Mimi wewe hautaki kuolewa na mimi, nini haukutaka kuolewa na mimi? Lakini pia hautaki mimi nikuite mke na uniite mume. Basi okay, poa. Jina halijaharibika sana na halijaenda mbali mno. Mimi nitakuita roommate. Roommate. Nilikuwa nimemuuliza kwa nini? Akasema sababu tunalala chumba kimoja. Hata hivyo hatutoshiriki vitu vingi, hatuishi kama mke na mume, kwa hiyo tunakaa tu katika chumba kimoja. Nikaguna. Hivyo unajua msikilizaji, hata hiyo siku ya pili pia hakunigusa. Basi asubuhi mimi nikawa nimewahi kuamka. Nikatoka nikawa nimemkuta Wifi Zuu akiwa na deki. Akaniuliza, wifi unaenda wapi asubuhi asubuhi yote? Nikamwambia nakuja kukusaidia kazi. Akasema, wewe ni bibi harusi bana, utafanya siku zijazo. Nikamwambia jamani, kwa kazi gani hizo nishindwe kufanya wifi yangu eh? Akasema hamna, ngoja tu wiki ishe alafu utaanza majukumu hapa nyumbani. Basi bwana, muda huu Amani akawa ametoka. Nikajishtukiza pale, nikawa nimembebea begi, nikamsindikiza kwenye gari lake ili kusudi aondoke. Mama mkwe akawa ametoka, tukasalimiana vizuri. Akawa amesema, oh, mkeo hana nguo. Akamwambia mwanaume wangu hapo, mke wako hana nguo. Kwa hiyo jitahidi weekend ufanye mpango kamnunulie. Sisi tulimnunulia chache tu. Akachagua mwenyewe, sawa? Akasema hamna shida mama, tutaenda tu hiyo weekend. Si ndio mke wangu? Nikamwambia ndio. Basi wakawa wameondoka pale, yeye pamoja na mama mkwe. Msikilizaji, wiki nzima hatukufanya chochote, naweza nikasema hivyo. Lakini tukiwa sitting room na watu ni mashamsham na kupretend mapenzi na kumbe ndani wala hatugusani. Sijui Amani ana shida gani jamani. Analala zake katika sofa. Asubuhi ananiamsha, roommate, mambo? Naambia poa. Mimi naenda kazini, ubaki salama. Yaani ilikuwa ndo maisha yetu. Basi hiyo weekend ikawa imefika, siku ya kwenda shopping kununuliwa nguo. Baada ya kunywa chai tukawa tumeondoka. Amani akamwambia kwamba wasituhesabie chakula cha mchana, tutakula huko huko. Basi tukawa tumeenda katika maduka ya nguo, mimi nikachagua nguo, viatu na mahitaji mengine. Tukazunguka zunguka mjini mchana kutwa, tukawa tumeingia katika hoteli moja kula. Basi bwana mhudumu mmoja akawa ametukaribisha. Na alikuwa anamchangamkia sana Amani, mwanaume wangu hatari. Oh, umepotea sana Amani, nini shida? Oh, nipo tu, ni majukumu. Karibuni sana. Mkaribie na nyinyi. Asante sana. Karibu dada, asante. Sio dada yenu huyu. Huyu ni shemeji yako bwana. Huyu ndo umemuoa Amani? Ndio asie. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Maanake haikuwa rahisi. Msikilizaji, nikawaza, mbona kama kashangaa sana kusikia kwamba Amani kaoa. Na eti haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi nini? Haikuwa rahisi nini? Da, acha tu mapito ndugu yangu. Da, karibu sana bwana Shem. Huyo rafiki yake akawa amesema hivyo. Akawa amenichangamkia pia, alikuwa wa kiume pale na mwingine wa kiume. Nikasema asante. Akasema yani huo unakuja bila hata huyo mwanaume wako. Mimi niko hapo, utanikuta, jisikie upo nyumbani kabisa. Nikasema nashukuru sana na Mungu akubariki. Akasema poa. Basi tukawa tumeagiza chakula pale, tukala, tukaondoka. Tulipofika nyumbani, akasema wewe jaribisha tu nguo zako, mimi nipo nje, sawa? Nikawa nimeingia. Nikasema hivi, huyu mkaka ana matatizo na sio bure. Yaani ana matatizo sio bure. Yaani mtu hana hata muda, yaani hana muda wa kukaa na mimi. Wala hana hata mpango. Lakini mbona kama ananihudumia sana hivi? Au ni mwanamke fulani vibatili, mchicha mwiba.
Kidole juu. Anaficha aibu kwa watu asijulikane kwamba anajihusisha na nanili, mambo ya naniliwa yale yale. Asijulikane kwa kupita kimvuli cha ndoa. Eti ndo aonekane na mke. Ndio maana ule mhudumu ameshangaa sana kule. Kwanza yule wa kike na wa kiume. Nikawa nimepanga nguo vizuri pale kwenye kabati, msikilizaji. Sasa ilikuwa ni nyakati za usiku. Tulikuwa tumekaa na Amani chumbani, nikawa natamani nimwombe simu, nimpigie shoga yangu simu Beti, nimpatie umbea. Wazazi, msikilizaji, kwa muda huo sikuwa hata na hamu nao. Nikasema au niache kumwomba simu, nitamwomba kesho wifi Zuu. Lakini umbea bwana unawasha jamani. Nikawa nimemwomba simu. Nikamwambia roommate, unaweza kunisaidia simu yako nimpigie rafiki yangu? Akasema hamna shida. Akanipatia. Sasa nikawa nawaza nitamtetaje huyu mwanaume na mwenyewe yupo hapa. Nikawa nimegairisha, nikawa nimejifanya kwamba simu haipatikani, labda kazima, maanake muda umeenda sana, ni majira saa 4 za usiku. Basi wakati nilikuwa naendelea kujiuliza hivyo, akawa ameniuliza, alafu sasa kwa nini tulienda mjini na haujaniambia tununue na simu? Yaani kwamba nikununulia simu yako umilikia kwako mwenyewe na mimi nikuwekee huru kabisa kupitia simu yako. Nikamwambia na mimi nilisahau kabisa, maanake kuna muda na nilikuwa bado, yani sikuweza kabisa kungamua maneno, msikilizaji. Akasema kwa mfano sasa kama mimi naweza kutaka nikupigie simu nikwambie kitu. Nikawaza makubwa haya. Akasema basi sawa, kesho nikipata muda nitapitia dukani nikakununulia simu. Nikamwambia sawa, asante. Akaniambia poa, pumzika. Tukawa tumelala, msikilizaji. Koko kumepambazuka asubuhi majira saa 5, akawa amekuja mgeni pale nyumbani kuleta simu kwamba ameagizwa na Amani. Basi nilipokuwa nimepokea pale ule mzigo, Amani mume wangu akawa amempigia Zuu wifi yangu simu na kumwambia kwamba anipeleke kwenda kusajili laini, ameagiza mtu aniletee simu. Tukawa tumemwambia kwamba simu tayari tushapokea. Akasema basi sawa, inabidi mfanye mchakato wa kwenda kusajili laini. Wifi kweli akawa amenipeleka, nikawa nimesajili laini, tukawa tumerudi. Nikachaji simu ilivyojaa hapo sasa, nikawa nimeshakwisha kuweka laini. Nikasema sasa huu ndo muda wa kumpa Beti umbea mwanzo mwisho. Nikasema sasa hapa shoga nikunje kiguu vizuri. Msikilizaji, nikawa nimeingia chumbani hapo, nikawa nimetafuta namba yake kwanza kabisa. Nilipoipata namba, maana nilikuwa nimeiandika katika karatasi. Nikapiga Beti simu. Nikamwambia shoga yangu, 1 2 3 yani nilimhadithia. Alichekaje Beti akasema jamani, ila rafiki yangu wewe. Yaani mimi nachokiona kwa huyo mkaka sio mtu mzima. Yaani sio mzima kabisa. Au pengine hiyo familia sio ya watu wazuri. Au wasio wakawa na lengo wana lengo baya, usije kutolewa kafara shogangu. Maana sasa huyo mkaka, yani toka umefika hapo, kwa hiyo hajakugusa hata kidogo. Nikamwambia ndio hivyo shogangu. Yaani hata kunitia kidole kupima hata wili hajawahi. Niliogopaje msikilizaji? Nikamwambia Beti, mimi naogopa. Akasema usiogope bwana, ila uwe makini, uwasome tu katika hiyo nyumba. Nikamwambia wewe, na huu mji nilivyokuwa mgeni sina hata ndugu. Nitapata wapi msaada? Akawa amenitia moyo, jamani pole, wewe hata usiwaze, mimi nipo kwa ajili yako. Nikamwambia basi sawa, hiyo ndo namba yangu ndugu yangu, shoga yangu udugu, isevu. Basi akawa ameniambia basi poa, hata isevu. Jioni msikilizaji, Amani akawa amerudi. Alipokuwa amerudi akawa ameniuliza simu ulipata? Nikamwambia ndio, asante, nimeipata. Na akaniuliza tena umeipenda au haujaipenda? Lakini maana hata hujachagua wewe. Nikamwambia nimeipenda sana. Akasema sawa, ukitaka chochote utaniambia sawa. Nikasema poa. Basi poa, ulipatia namba yako basi simu. Nikamwambia hamna shida. Tukabadilishana namba pale, akawa ameniambia nimnyoshee nguo zake za kesho kazini. Nikamwambia okay sawa. Nikawa nimemnyoshea, nilivyomaliza nikawa nimeingia chumbani kwangu, nikakuta amekwisha kulala pale katika sofa. Nikamwangalia nikacheka. Nikasema si mwaka huu, mbona kama mimi najionea maajabu. Nikawa nimechukua shuka nikawa nimemfunika, na mimi nikapanda zangu kitandani nikaanza kumpa mchapo Beti. Hapo tulikuwa tunachati hapo, anacheka vibaya mno. Nikamwambia Beti, Mwenzako anaanza kuogopa. Wasije wakawa Freemason hao nyie. Wakaja Usiku ukawa umepita. Asubuhi nikawa nimeshtuka. Nikakuta ameondoka. Nikashtushwa na simu inaita. Nikatazama alikuwa ni yeye. Akaniambia kwenye meza ameacha pesa kidogo. Na sijui utanunua nini mwenyewe, sijui nini na nini na nini. Ile ndio maagizo yale nilikuwa napewa katika simu. Hakuishia hapo msikilizaji, akawa ameniambiaje? Alafu mimi nilikwambia ukitaka kitu unaniambia. Nikamwambia lakini mimi sijaona chochote tu cha kukwambia. Mimi sijaona eti kwamba useme unaniomba pesa. Kwani wewe haunaga shida? Haunaga shida ya pesa wewe? Nikawa nimekuta tu najikuta tu nanyanyua kichwa nikasema sawa, hamna shida. Msikilizaji, kwenye shida ya pesa. Kwenye shida ya pesa. Naelewa ndio sisi wanawake tunapenda sana pesa. Baada ya kukata simu, akawa amenitumia shilingi 50,000 ameniwekea katika simu. Nikawa nimemwambia basi asante mume, akasema poa. Basi nikawa nimeenda M-Pesa pale nikamtumia rafiki yangu Beti 20,000. Maana yake alikuwa ananisaidia sana huko nyumbani. Ninaweza kusema kwamba ni rafiki yangu sana wa shida na raha. Basi nikaona sio mbaya nimpatie shilingi 20,000, alafu 30,000 nikabaki nayo. Sikuwa hata na kitu cha kununua. Basi bwana, nikawa namwambia Beti, jamani usichoke kunilindia familia yangu, mimi niko mbali huku. Akasema sawa, sawa, hamna hata shida yoyote, mimi niko pamoja na wewe. Yani wewe kuwa hata na amani. Msikilizaji, Beti nilikuwa namtumia pesa vibaya mno. Beti alianza kupendeza huko kijijini, lakini jamani msikilizaji, msije mkaanza kumtamani. Lakini naweza nikasema kwamba nilikuwa nimempatia sababu ya kupendeza. Maana yake alikuwa ni zaidi ya rafiki kwangu. Kanisaidia mambo mengi mno. Na kama ni hela zake amenipatia za kutosha. Lakini msikilizaji, kwa mamangu, hata nisingeweza kumpatia pesa. Maana yake nilikuwa bado nina kinyongo cha kuniforce mimi niolewe. Nisingeweza kumpatia chochote mama. Basi sawa msikilizaji, tuendelee. Siku zilikuwa zinaendelea kwenda msikilizaji. Kuna siku nilikuwa nimemwambia wifi, nikamwambia wifi, twende basi hata tukatembee tembee. Maana mimi nishakwisha kuzoea kuzurura sana. Kukaa ndani kama broiler inakera sana. Basi naweza nikasema kwamba nikamshawishi pale, akasema basi ngoja tuende kwa rafiki yangu mmoja hivi, lakini hatukai sana tunarudi. Amani pamoja na shangazi watukute tusharudi nyumbani. Hamna hata shida, tuka tumetoka, tuka tumeenda kuna sehemu mdada alikuwa anauza ice cream. Ya, ice cream pamoja na koni. Akawa ameniambia, huu ni rafiki yangu anaitwa Joy. Akawa ametukaribisha pale, akatupatia na koni za ofa pamoja na ice cream, tukawa tunakula pale vizuri. Baadaye yule Joy akawa amemuuliza shoga yake ambaye ni wifi yangu, jamani umepotea. Akasema jamani mimi nipo, si unajua tena kwetu pale kutoka ni tabu sana. Kwa hiyo najionea hadi shida kutoka. Akasema kwa kweli, yaani kama mwali vile. Akasema hamna bwana. Si kama hivi tu nimekuja kwa mwaka mara moja moja kama hivi, ndio hivyo. Hata iwe miaka 10 ni lazima nitakuja hata mara moja. Uwe kuwa na amani, kama hivi nishakuja kila kitu kitakuwa poa. Asa huyu wifi yangu akawa amenitambulisha pia. Na huyu unayemwona mbele yako ni mke wa Amani. Akasema wewe, Amani ameoa? Akasema ndiyo jamani. Ni bora. Bora kaoa. Lakini sasa hata kunialika shogangu. Jamani, harusi yenyewe hata haikuwa na mambo mengi. Hata sherehe pia hata haikufanyika shogangu. Yaani ndoa imepita kimya kimya anavyokuambia. Akasema haya bana mama, nashukuru sana. Akasema karibu dada. Akanikaribisha hapo mimi. Akasema mimi naitwa Joy, nikamwambia asante. Mimi naitwa Zawadi. Akasema sawa. Mimi na Zuu ni marafiki sana, kindaki ndaki. Kwa hiyo na mimi wifi yao ama wifio hivyo kabisa natakiwa na mimi niwe na ukaribu na wao. Nikasema sawa, asanteni sana kwa kunipokea na ninafurahi sana kuwafahamu na hata kujumuika na nyinyi. Akasema poa, karibu sana. Msikilizaji, hatukukaa sana tukawa tumeondoka. Njiani nikashindwa kuvumilia, nikawa nimemuuliza wifi. Nikasema mbona Joy kashangaa sana kusikia Amani kaoa? Akasema hamna kitu, kashangaa tu, labda kwa vile hakualikwa.
Na hatukufanya hata sherehe kweli. Kwani kuna tatizo lolote wifi? Mimi yani kusikia swali lile naona kama kuna tatizo. Akasema hapana. Hapana Zawadi. Nikamwambia wewe niambie tu. Au kama kuna kitu unataka kuniuliza, wewe uliza tu. Akamwambia hakuna chochote wifi yangu. Nikamwambia haya mama. Au ndo wivu tena wa mimi kuolewa? Akasema jamani. Jamani. Msikilizaji, mimi nikawa nimesitisha kabisa kuuliza maswali. Yaani nilisitisha kuuliza maswali mengine, lakini moyoni nikaanza kuwaza, isije ikawa ni wanga hawa kama lile movie la kina Kanumba na Wema. Basi bwana, usiku wa Amani tulikuwa tunapiga story mbili tatu, kama niuliza mambo ya kijijini kwetu, na naweza kusema kwamba Amani alikuwa ni mchangamfu mno. Nikasema huyu sio kumpenda, manake sasa inaonekana hana hata wazo na mimi. Nikamuuliza, kwani wewe Amani wewe ulilazimishwa kuoa? Akaniuliza kwa nini? Kama sababu tu inaonekana kama haukuwa na shida ya ndoa. Hamna tu kawaida bwana. Sawa. Kaambia sawa. Alafu utaniacha lini? Akasema unamaanisha nini? Mimi kukupatia talaka? Nikamwambia ndio. Akasema mbona bado mapema sana, italeta shida. Nikamwambia kwa nini? Akasema mama ataanza bwana, ni buguzi buguzi tu, lakini pia nitakosa cha nini cha kumjibu mama, kwa sababu nitakuwa nimekuacha kwa kosa gani labda. Nikamuuliza kwani kuna tatizo? Akasema ndio, kuna tatizo kwa sasa hivi. Nikasema sawa, hamna shida. Akasema ndio hivyo, tulia, usiwe na haraka kuondoka. Kama umepanga talaka unaitaka sawa. Nikasema hivi huyu kaka hivi kichwani kwake hazimo, hazijatimia. Yaani ananivuruga, yani ananivuruga vuruga sana. Nikawa nimepanda bwana kulala kitandani. Yeye muda huo alikuwa hana hata shida na mimi. Nikasema da, yani sijui ana maumbile gani huyu mwanaume. Lakini kaanza kuwaza msikilizaji, ama simvutie. Na hata kama hanipendi, hawezi kabisa kunifanyia hivyo. Msikilizaji, ndoa ilifika mwezi, ama ilikamilisha mwezi. Siku hiyo akawa ameniambia kwamba vaa pendeza. Ukishavaa kupendeza, tukatembee mjini. Niko nimeoga zangu mimi, nikapiga pamba vizuri. Safari ya mjini akawa amenipeleka maeneo fulani hivi, akaanza kunizungusha zungusha, saa ngapi tusiende kwa Joy? Eti kwamba tuende kwa Joy tukale ice cream. Sasa nikasema sawa, hamna shida. Tulivyoingia tu pale kwa Joy, yani katika kibanda cha Joy. Sasa tulivyokuwa tumeingia tu, huyo Joy acha tukaribisha kwa bashasha. Jamani karibuni kaka Amani, wifi Zawadi za tangu siku ile. Yaani mimi hapo nilikuwa najisemea tu, unaye jamani, wenzetu tulikuja kwa kuibaiba tu. Yeye ndo ananichangamkia kiasi hichi. Ananitaja na jina langu kabisa. Ah, unaye Joy bana huyo. Nikajibaraguza kumjibu tu, lakini nikaona kama Amani amebadilika usoni, kachukia. Nikasema leo nitakoma. Tuko tumetoka pale, tulivyofika kwenye gari akawa ameniuliza, umejuana vipi na Joy? We, kwani kusema ukweli ni mpaka upewe pesa msikilizaji? Mimi niko nimesema, nikasema mimi tulikuja na wifi. Akasema wifi, basi sawa. Tukawa tumerudi nyumbani. Sasa tulipofika tu nyumbani alitusema mimi na Zuu. Tukawa tumemwomba pale msamaha, akawa anasema oh, humu ndani hamna kutoka mtu bila hata ruhusa yangu mimi au ya mama. Na sijui kwa nini unajisahau Zuu. Kwa nini unajisahau? Alafu na wewe Zawadi, naona unataka kunizoea. Sasa nikawaza mimi kosa langu nini hapa? Nikaendelea kumwomba msamaha pale. Mume samahani. Nikaomba msamaha mpaka huko chumbani. Akasema kwamba eti oh, lazima nikitaka kutoka nimwage yeye ambaye ni mume wangu. Nikasema nikacheka. Akasema unacheka nini wewe? Kwa hiyo mimi nazungumza wewe unacheka. Kwa hiyo mimi naongea ujinga hapa? Nikamwambia hapana. Nikawa nimejiwazia tu. Mkewe na hatujui kabisa hata kujigijigi. Basi bwana. Shogangu Betty nikawa nimemsimulia kwa ameniambia amekuja huku Na yeye mwenyewe yupo mjini na amepata kazi. Nikamwambia basi uje unisalimie. Akasema sawa nitakuja. Nikamwambia utakuja kweli Beti? Akaniambia nitakuja shoga yangu. Na kweli siku hazikuganda akawa amekuja Beti siku moja kunisalimia. Tuko tumepiga story mbili tatu umbea kama wote. Manake tulikuwa tumemisiana sana, hasa alivyoondoka kwa siku hiyo baada tu ya kutoka kusalimiana naye na kupiga umbea. Alipokuwa ameondoka akawa amenitext. Kwa hiyo huyo kaka ndo hamfanyi naye chochote? Nikamwambia ndio. Akasema kaa, embu acha ujinga. Si mwanze wewe, unachelewesha wapi wewe? Kiufupi akawa ameniambia eti kwamba mimi nijirahisishe ili nibinuliwe niwekwe. Nikamwambia wewe, hivi mimi ni mjinga kiasi gani? Yaani kwamba mimi naanzia wapi? Hata sielewi. Akasema wewe unashinda unakuwa unajibongolesha sometimes unajilalisha ukiwa na nili. Yaani atazame tulitumbua lako. Nikamwambia wewe usiniambie. Msikilizaji, sasa siku hiyo nilikuwa nimesema kwamba nitamtesti, yaani kwamba nitamjaribu kama kweli katika mazingira yake ni mzima ama la. Sasa pale alipokuwa amelala kwenye sofa alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma novel, nadhani utakuwa unielewa, yani kama riwaya. Akawa amepitwa na usingizi. Sasa kile kitabu kilikuwa kimemfunika usoni. Mimi nilikuwa nimefika hadi pale na sijui ndo nimshike, asijui kuniona mimi ni malaya bure, hujui, nilikuwa nimegairi. Nikageuza, nikalala zangu kitandani. Kwenye kulala akawa ameniita Zawadi. Zawadi, nilikuwa nimeshtuka. Nikasema nishahu, hapa nimeumbuka. Nikamwambia be, zima basi hiyo taa, inaniumiza macho. Nikasema sawa. Nikasema hivi huyu mjinga nini? Yaani mimi simvutii au simtamanishi. Niko nimepanda kitandani, roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Machozi yakaanza kunibanabana. Nikalala na huku nilikuwa najililia zangu ninavyokuambia. Sasa kila muda yaani ulivyokuwa unazidi kwenda msikilizaji, ndio uchungu ulivyokuwa unazidi kabisa kilio. Kilio kikazidi mpaka nikaanza kutoa sauti. Akasema Zawadi. Zawadi. Nikamwambia Akasema unalia nini wewe? Niko nimekaa kimya. Akawasha taa akaja pale kitandani akaniuliza unalia nini mama? Nikamwambia kichwa kinaniuma. Akasema kimeanza saa ngapi, mida hii au? Nikamwambia ndiyo mida hii. Akasema pole. Hivi humu ndani kutakuwa na dawa kweli? Nikamwambia hapana, kitapona tu, hakuna hata shida. Akasema wewe inatakiwa unywe dawa. Nikamwambia hata kesho nitakunywa dawa. Akasema no, ngoja nikakufuatie dawa, sawa? Akaondoka msikilizaji mkuku mkuku, na ilikuwa ni majira kama saa 4 hivi za usiku. Bana bwana. Akawa amerudi pale na painkillers. Nikasema nakunywa dawa bila hata kuumwa. Alinipatia na maji, nikawa nimezugazuga pale, nikaziweka chini ya mto. Nikasema yani huyu hanijui. Akasema sawa. Pole. Nikamwambia asante. Akasema sasa upumzike, maana unaumwa. Basi nikawa nimelala pale, akawa amenifunika kishuka hivi. Nikasema hivi, si uje jamani wewe mkaka wetu ulale kitandani au? Si uje upande ulale huko, kwa nini ulale katika kochi? Basi bwana. Nikasema kwamba yani huyu mkaka angekuwa anajua kwamba mimi namuonea huruma anavyoteseka katika hilo sofa. Nikamwambia Amani, mume, hivi haumii katika sofa? Akasema a a, usijali mgonjwa, ugua pole, pumzika. Nikawa nimelala hadi asubuhi. Nikaamka, nikawa namsikia anamwambia dada wa kazi. Dada yetu wa kazi pale, andae chai haraka haraka tunywe, anahitaji kunipeleka hospitali. Nikasema kazi ninayo. Kilanga koma kitaniisha. Ili kwamba nimeongopa tu kwamba eti mimi naumwa mpaka natakiwa ninywe chai nipelekwe hospitali. Nikawa nimeshindwa kukataa msikilizaji, na vile hakwenda kazini siku hiyo, aliomba ruhusa. Basi tulipomaliza kunywa chai, safari ya hospitali ikaanza. Na hapo nilikuwa najifanya nimepooza, ni mgonjwa ninavyokuambia. Tukafika hospitali kwenda kupima. Sikukutwa hata na chochote. Tukawa tumerudi nyumbani. Lakini bado alikuwa ananitreat kama mgonjwa, naweza nikasema hivyo. Akasema mama, alimwambia mamake, mama pamoja na wifi Zuu. Wakasema be, kwani mgonjwa yupo hapa kama mnavyomuona, ninyi mnataka kwenda wapi? Manake mama pamoja na wifi Walikuwa wamejiandaa kama walikuwa na wanataka kutoka, akasema kwamba wanaenda kumsalimia mama mkwe wangu mkubwa, watarudi kesho. Haya. Wakasema ungekuwa haumwi tungeenda wote. Ah jamani, tungeenda wote. Basi bwana, huyo Amani akawa amesema kwamba hebu jamani, nendeni tu, mwacheni mke wangu kwanza kwa sababu hayuko sawa. Kwanza kesho weekend nitabaki naye tu. Basi nikawa tu namchatisha pale Beti, akawa anacheka sana. Yaani namwambia kila kitu. Beti ananiambia jamani, wewe mtege tu mpaka tujue ana tatizo ama ni mtu mzima. Na kama ni mzima lengo lake nini mpaka asiwe na shida na mwanamke? Basi usiku kweli ukawa umewadia msikilizaji, kama kawaida yake, yuko busy na mambo yake tu. Mimi niko zangu kitandani nikaanza kujigeuza geuza. Nikawa najifanya najisikia baridi sana. Akasema nini tena Zawadi? Unazidi kujisikia vibaya? Nikasema hapana, najisikia baridi tu. Mara yaani akawa ameniuliza au nikupeleke hospitali? Nikamwambia hapana, ni baridi tu. Akasema unaweza kuzidiwa ujue. Nikamwambia hamna, lakini fanya tu ulale hapa hapa, mimi najisikia baridi, sawa? Akasema sawa. Yaani kwamba alale kitandani. Msikilizaji, alilala pale kitandani Amani wangu, na tena akanilaza kifuani kwake kabisa. Alo. Hivi unajua kwamba ilikuwa ni raha hiyo, yani raha sana eh? Raha iliyoje. Kerere hiki jamani, na yani najuta mimi. Najuta. Yaani Beti wewe, Beti wewe, ulijua kuniponza wewe mwanamke wewe, ulipo wewe kwa ushauri wako wewe. Wewe. Basi bwana. Si niko nimejilaza kifuani pale. Nawaza ndo nifanyaje fanyaje. Amani akaanza kunikamata bwana. Nikasema wewe nimejitakia. Akaanza kutembeza sasa ile mikono vizuri. Siwezi kutaja katika mwili wangu, naweza nikasema. Akaanza kuleta vitu ambavyo vinanipa msisimko wa ajabu. Nikasema huyu Amani yaani alifanya mambo mengi sana mpaka alifika katika kifua. Mapigo ya moyo wangu msikilizaji alianza kwenda yani shakalabagala, naweza nikasema hivyo. Nikashindwa kabisa hata kuvumilia. Nikaanza kujinyonga nyonga. Akanisogeza juu kidogo. Nilizidi kuchanganyikiwa msikilizaji. Nikawa natoa tu vijisauti vya hovyo. Alikuwa hata ajali. Alikuwa ajali. Na hakutaka hata kunichelewesha. Akamaliza vijingo vyake. Akili yangu sasa ikaanza kurudi, nikasema leo sasa naenda kuliwa. Leo naenda kuliwa. Na nikaanza kumzuia. Sijajua kwamba alikuwa anafahamu kwamba ni mbwembwe tu. Sasa akaanza bwana kuendelea bwana kunipiga vijibusu. Nikamwambia bwana, hebu bwana tusifike huko Amani. Akasema yani wewe ukipata maumivu mimi nitakupatia pole. So unajua tena msikilizaji, yani mimi michozi ikaanza kunitoka. Akaanza sasa kudumbukiza. Nikahisi kama roho inatoka. Yaani kila nikijitahidi kumtoa nilikuwa siwezi. Kila nikijitahidi kumtoa siwezi. Msikilizaji, naweza nikasema kwamba hiyo siku alivyomaliza akawa ananipatia pole. Sasa mimi pole ikawa inanisaidia nini? Au inanisaidia nini pole? Akawa ameenda kuchemsha maji, akawa amenikanda kanda, akanipatia na dawa, nikawa nimemeza, nikalala na maumivu. Sasa asubuhi akawa ameamka, akaanza kunihudumia hadi raha sana. Nikamtext Betty, nikamwambia Betty, mwenzio nimepata shida. Akasema ehe, umeanguka au imekuwaje? Nikamuelezea kila kitu, akawa amenicheka sana, akasema jamani pole ndo ukubwa huo. Nikamwambia basi. Asa hiyo siku sikutoka hata nje msikilizaji. Hata mama pamoja na wifi walivyorudi akawaambia nimelala tu najisikia vibaya. Kesho yake pia sikutoka msikilizaji, nikaja kutoka siku ya tatu. Basi ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Amani alivyorudi kutoka kazini akawa amesema kwamba Jumanne ana safari, kwa hiyo anatakiwa kusafiri na anarudi siku ya Jumapili. Nikasema sawa. Akawa ameondoka zake usiku, nikawa nimeingia zangu kulala mwenyewe. Nikasema kumbe Amani hana tatizo. Nikawa nakumbuka vile alivyokuwa ananifanya, lakini nikikumbuka maumivu nilikuwa nasema simchokozi tena Amani. Akanitumia SMS akasema uwe na usiku mwema roommate, na usiache kujifunika shuka, lakini pia kumwomba Mungu, alikadhalika nakupenda sana.
We msikilizaji, ndo kwanza mimi siku ya kwanza kuona kwamba ananiambia kwamba ananipenda. Nikamjibu kwako pia. Akasema okay. Akasema kwa hiyo hiyo nakupenda haujaiona eh? Nikamwambia haya sawa bana, nakupenda pia. Akasema mpaka nikuombe jamani. Nikamwambia hapana, na mimi nakupenda hata kama sijakuambia. Akasema sawa mama. Nikamwambia sawa, lakini samahani, kesho mimi nakuomba niende kwa rafiki yangu, manake ulisema nisiondoke sehemu yoyote bila hata kukwambia. Akasema rafiki yupi? Nikamwambia si yule aliyekuja ile siku. Akasema okay, nenda basi, lakini uwe makini sana, sawa eh? Nikamwambia sawa. Sasa Wifi Zuu alikuwa muda huo alikuwa anaenda na mama mkwe dukani kwake. Mimi nikawa nabaki na dada yetu tu wa kazi pale. Kwa hiyo nikawa nimemwambia dada wa kazi kwamba mimi natoka kidogo. Dada yule akawa amesema sawa basi baadaye, poa poa. Nikawa nimeelekea kwa rafiki yangu aitwaye Betty, na alikuwa anauza duka la vipodozi. Nikawa nimemwambia, nikamwambia kazi uliokuwa umenituma ndugu yangu nishamaliza, lakini ile kazi imenipatia kipondo na maumivu ya hatari. Akasema ehe, haya nini tena eh? Nikamwambia ndio hivyo tu shogangu. Akasema sawa, kilichobaki tuwaze tu kwa nini alikuwa hakugusi, hata kama hakupendi bana. Nikamwambia mimi hata sielewi shogangu, lakini tuachane na hayo. Wewe vipi? Akaniambia wewe tulia tu kwenye ndoa yako shogangu, tulia, acha mawazo ya talaka, sasa yatakupeleka vibaya. Naweza nikakwambia hivyo shogangu, unanielewa Zawadi? Nikamwambia kweli Feti unachoniambia, nitaangalia haya mama unaonishauri, maanake ushauri unaoshauriwa inabidi ujiongeze na wakwako. Akasema sawa, hamna shida. Msikilizaji, nilikaa kaa pale, nilikuwa nimerudi nyumbani usiku, nikawa nimemtumia SMS mwanaume wangu ya usiku mwema, amani, na mimi nionekane eti kwamba mimi najali sana. Hata kunijibu nikasema au yuko zake busy na mwanamke, embu acha roho yangu iniume. Nikaanza kuwaza, jamani, yupo kule na mwanamke, mbona nijibu? Usingizi nilikuwa nimekosa kabisa msikilizaji, kila nikiwaza na kila nikijigeuza wapi. Nikakesha macho. Asubuhi pia hakunitafuta mpaka jioni. Ndio akawa amenitumia text. Akaniambia sorry mke wangu, jana nilikuwa nimelala mapema sana. Niko nimeona SMS yako asubuhi. Nimeamka haraka haraka tu, nimeshindwa kujibu, nilikuwa busy siku nzima. Lakini sasa hivi ndio niko free. Na mimi hata sikumjibu. Yaani roho yangu pia ilikuwa inaniuma vibaya mno. Siku zikiendelea kujongea, nakumbuka kuna siku ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku ilipofika ni siku ambayo alikuwa anarudi safari, nikawa nasaidiana na mdada wa kazi kupika. Nilikuwa ni majira ya jioni. Akawa amefika akatusalimia pale, akawa ameingia chumbani. Dada akawa ameniambia eti oh, acha kazi, mimi nitamalizia tu, wewe nenda kamsikilize mwanaume wako Amani. Mimi muda huo nilikuwa na viasira navyo. Yaani viasira vya kwangu mimi vya wivu. Ninavyokuambia, unajua wivu? Basi bwana, nilikuwa nimeingia chumbani. Yeye yupo bafuni namsikia akiwa anaoga. Na huku akiwa anaimba mwenyewe tu, nikasema ah, hasa mtu mwenyewe mbona kama ana furaha kiasi hichi? Basi nikasema au katoka kwa mwanamke wake huko kazimaliza. Asa msikilizaji, wivu mwingine bwana. Akawa ametoka zake bafuni. Akaniambia mke wangu mzuri, vipi? Mbona kama umepooza kiasi hicho? Nikamwambia niko kawaida tu. Asa nilikumisi sana. Nilikumisi manake sasa simu zangu kupokea kwa kweli kwa maringo sana. Kwa nini lakini? Ukipiga mimi nakuwa nimelala. Akasema okay sawa. Hamna shida mama, sio kesi. Kwa sababu nimekwisha kurudi sasa, hakuna kitu kitakachoharibika, niko karibu yako. Asante. Yaani nilikuwa najibu kwa mkato tu. Basi bwana, tulikuwa tumeandaa chakula pale tukala, tukaingia kulala, nikapanda zangu kitandani tuli. Yaani sikutaka hata kumchokoza. Akaanza Zawadi. Zawadi, nikasema abe, embu amka kwanza. Kuna zawadi yako kama jina lako hapa. Sijakupatia. Kwa hiyo unahitaji nikupatie. Nilikuwa nimeamka. Akatoa vilikuwa ni viatu vizuri jamani. Nikasema asante. Hebu jaribisha kama viko sawa. Nikajaribu, viko vimenitosha. Ulijuaje size yangu mpaka umepatia kiasi hichi? Ah, yaani kwa hiyo mke wangu, ame mke wangu mimi mwenyewe, nisijue size ya mguu wake jamani? Yaani kweli kabisa ni nikose kabisa kujua.
Sawa, nashukuru sana. Usijali mama. Okay. Nikawa nimeviweka katika kabati, nikawa nimerudi zangu kitandani. Akawa ameniambia, alafu Zawadi, mimi bado kuanzia leo hii siwezi kulala tena mwenyewe. Kwa nini? Mimi nilivyokuwa huko sipo. Acha nikuwaze huko. Unawaza nini? Mimi nilikuwa nimekumisi sana tu. Nikajua nimeyataka makubwa. Hapana. Mimi nitalala au nilale kwenye sofa. Kwa nini sasa? Ndio hivyo tu. Ya, ndio hivyo tu. Basi msikilizaji, mazungumzo yetu yalikuwa kama hivyo, tukawa tumejikuta tumepumzika kitandani kwa pamoja. Nilipita wiki kama tatu msikilizaji tangu tuanze kujigijigi mimi na mwanaume wangu. Sasa mimi nikawa siku hiyo mama mkwe alikuwa anakatakata maua pale uwani. Sasa Amani naye mwenyewe akawa ameenda huko huko kwa mama. Mimi sasa na komo langu kujitia uzungu nilikuwa nimeenda eti niwapelekee juisi. Sasa nikawa naenda zangu pale, yaani nilikuwa nimeshafika mwisho kabisa wa ukuta. Lakini kabla sijatokeza nikasikia wanaongea. Naona sasa hivi mwanangu na furaha kidogo. Na umeshazoea. Mama bwana, nizoe wapi? Bado nina uchungu tu. Au mpaka nijinyong'onyeshe ndio ujue kwamba mimi bado siko sawa. Sio hivyo mwanangu, inatakiwa sasa uchukulie hayo ni mapito tu. Usijitakie, yani usijikatie tamaa. Na kwa sasa una mke tayari, usiwaze yaliyopita. Mama, mimi siwezi, yule mwanamke ndio kila kitu. Yani nilikuwa nampenda sana kuliko chochote kile. Sasa yani mwanangu, utafanyaje? Ndio imekwisha kutokea jamani. Nikasema kumbe na mwanamke mwingine. Mimi anipendi. Alilazimishwa kunioa. Na mimi nimekwisha kumpenda. Nimejiachiaje? Sasa kwenye kuchungulia kama ameniona bwana. Nikawa nimekimbia na juisi zangu mpaka ndani. Nikaziweka mezani. Yaani nikahisi kama ni nzito, kama ndoo za maji hivi. Hasira imenikaba, Amani akawa ameingia. Akaniambia Zawadi. Zawadi. Akajua tu nilisikia ulichokuwa nakizungumza. Nikamwangalia, nikampita, nikaenda zangu chumbani. Nilipoelekea chumbani naye mwenyewe akawa amekuja. Akaniambia Zawadi, mke wangu, usijifikirie vibaya kwa uliyoyasikia. Nikamwambia mimi sijasikia chochote. Akaniambia hapana, najua na naomba nikueleze kitu. Nikamwambia bwana, mimi sijasikia chochote. Naomba uniache, sawa eh? Basi sawa, ukiwa sawa utaniambia. Niko nimekaa zangu kimya. Basi usiku tulikuwa tunakula mezani na mama mkwe, yani hapo sina hata mudi, hasira zilikuwa zimenikaba vibaya mno. Kidogo nilikuwa nimesikia kichefuchefu, nilikuwa nimekimbilia nje kwenda kutapika. Mama wangu akawa amekuja. Akaniuliza vipi? Tatizo gani unalo? Nikamwambia hamna kitu. Najisikia vibaya tu. Akasema pole. Nikamwambia asante. Nikarudi ndani, mama mkwe naye akawa ananiuliza, vipi? Unaumwa Zawadi? Nikamwambia ndio mama. Najisikia homa tu. Akasema pole. Basi kesho wifi yako akupeleke hospitali. Maanake hizi homa za siku hizi sio za kuzichezea chezea wala kuzichekea. Sawa mama eh? Nikamwambia nitaenda. Nikawa nimeingia zangu kulala. Zawadi, samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Nikamwambia niulize. Aliniuliza Amani hapo msikilizaji, mwanaume wangu. Akasema Zawadi, au una mimba? Nikamwambia mimba? Mimi sina mimba bwana. Akasema mbona kama nishakwambia mimi sina mimba. Au ninayo? Manake nilikuwa hata sijui dalili kwa kweli. Na kama ninayo itakuwaje? Na vile Amani ana mwanamke wake, mimi kumbe anipendi. Basi nilikuwa nimelala zangu pale, akawa amenikumbatia. Mimi hata sina hamu naye kabisa, naweza nikasema hivyo. Sina hata hamu na huyu mwanaume. Akawa amenibembeleza pale, akazungumza we, mimi hata sikumsikia kwa chochote. Na tena nikapitiwa na usingizi, asubuhi nikawa nimeamka.
Nikamsikia anaongea bafuni, nikawa nimenyata. Nikawa nasikiliza alikuwa anazungumza mwenyewe tu. Mara sijui nimekumisi, yaani kama anabembeleza mtu fulani. Alafu sauti yake ikawa inatoka kama analia. Nikasema sasa kenda kuongelea na simu bafuni. Huu mbona kama inakuwa hivi? Ase roho yangu ilianza kuniuma sana. Nilianza kujikuta kama namuonea huruma mno. Nikawa nimerudi, nikakaa kitandani. Sasa nikaona kuna drawer moja huwa anaifunga siku zote. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimekuta ile drawer iko wazi. Nikaenda kuangalia anaikaga nini mwanaume wangu, nikakuta kuna makadi, kuna picha ipo kwenye frame na picha nyingine. Alikuwa ni yeye na mdada fulani hivi. Nikasema ah, kumbe ndo mwanamke wake huyu. Mara ghafla akawa ametoka bafuni. Akakuta nimeshika ile picha. Akasema, Zawadi, umechukua hiyo picha nini? Nikasema ah, mimi hivyo unajua alinitia hasira msikilizaji, nikawa nimeibamiza chini, nikawa nimeipasua. Akanichapa kofi kwamba kwa nini napasua picha. Nikasema ah, sasa yani kwa nini napiga kibao? Yaani msikilizaji, nilihisi kizunguzungu, nikawa natetemeka, maanake sasa alikuwa amekasirika sana. Akawa analia mwenyewe. Anaiokota ile picha, nikasema du, ana nini huyu? Yaani kwa hiyo mimi kuipigiza hii picha amenipiga kibao alafu na yeye mwenyewe analia kwa nini? Nikawa nimemwomba msamaha. Akawa ananiangalia tu. Nikamwambia mume samahani, ananitazama tu. Akasema niache, mimi siko sawa. Nikasema kwa hiyo hata kukomba msamaha? Kwa hiyo mimi kufanya hivi tu kanitandika kibao. Nikawa nimemwacha asije kuniua bure. Akaanza kuzoa vile vioo vile picha. Ile picha ilikuwa imevunjika. Lakini hapo mimi nilikuwa nasema kwamba mbona kama mimi najishughulisha sana? Mbona kama sipendwi? Anapenda kwenye picha. Basi nikamwambia na kwamba nisamehe kwa kuvunja picha yako. Akasema usijali. Picha nitatengeneza tu, hamna shida. Hakuniongelesha tena msikilizaji, na mimi sikumuongelesha kwa chochote. Nikawa kimya, nitulize komo langu. Tuko tumelala, asubuhi yake akawa ameelekea kazini, lakini mida ya saa 8 akawa amenipigia simu. Akasema nijiandae, anapita hapa nyumbani. Sikujua tunaelekea wapi, lakini kahisi itakuwa hospitali. Manake hawa watu wa nyumbani ukisema tu unaumwa kidogo tu hospitali, kidogo tu hospitali. Nikasema hamna shida, nitajiandaa. Nikawa nimeoga vizuri, nikawa nimejiandaa. Baada ya muda akawa amesema kwamba panda bodaboda. Nikasema nipande bodaboda, akasema eh. Na kweli nilikuwa nimechukua bodaboda mpaka maeneo fulani hivi, akanielekeza kwamba nitamkuta hapo. Nikaenda nikamkuta. Basi nikawa nimepanda kwenye gari. Hakuwa anaongea chochote kwenye gari na mimi. Na muda huo mimi mwenyewe nilikuwa nimetulia zangu kimya. Akaendesha mpaka eneo moja, akasimamisha gari, akashuka. Na mimi nilikuwa nimeshuka. Lilikuwa ni eneo la makaburini, msikilizaji. Nikawa namfuata tu kwa nyuma mimi. Tukalifikia kaburi moja, msikilizaji, akawa amesimama. Nikasema tunakuja kuwanga nini? Au sio mtu wa kawaida huyu mtu? Kama Beti alivyokuwa ananitisha kwamba pengine hawa watu ni Freemason. Mawazo yangu yalikuwa ni ya kitoto sana msikilizaji. Akawa ameniita Zawadi. Nikasema be, kwanza nakuomba unisamehe sana kwa yaliyotokea jana mchana pamoja na usiku. Nikasema kaa sasa wanakuja kuniombea msamaha makaburini. Mimi nataka chumbani bwana, sio makaburini. Nikamwambia umenikosea nini? Nikajifanya eti kwamba mimi ni kauzu najiuliza hivyo. Akasema najua jana ulijisikia nazungumza na mama kuhusu mwanamke mwingine. Nisamehe sana. Sijawahi kukuambia chochote, lakini ni kwamba uliyosikia jana na ile picha ndio yeye huyo mwanamke. Najitahidi sana kumsahau kiukweli na ni vigumu sana. Nikamwambia ni nani huyo mwanamke? Ni nani? Alikuwa ni mchumba wangu. Na alikwisha kuniacha peke yangu katika hii dunia. Na hili ndo kaburi lake alipopumzishwa. Ndio. Najitahidi sana kumsahau na kuna muda hadi nilijikuta nimechanganyikiwa. Na alifariki akaacha mtoto mdogo.
Ndio maana akafosi nioe. Pengine nitapoza machungu, lakini sikuwa tayari. Da. Pole sana. Msikilizaji, nilijikuta nimepata kazi ya kumbembeleza. Asiye huruma, na kumbe nilikuwa namwonea wivu mtu ambaye alikwisha kufariki. Nikambembeleza sana, lakini mwisho wa siku akanyamaza. Tukafagilia kaburi, tukang'olea majani, tukaondoka pale. Akasema tupitie hospitali nipime, maanake anahisi kwamba mimi ni mjamzito. Nikamwambia we, akasema kweli serious, naona hivyo. Basi kweli tukawa tumeenda kupima na kweli nilikutwa ni mjamzito. Tulifurahia sana. Tukarudi nyumbani. Nikamuuliza mtoto wa marehemu sasa yuko wapi? Akaniambia yupo upande wa mama yake, ndipo huko anapolelewa. Akawa amenihakikishia jambo moja msikilizaji, kwamba nisihisi hanipendi, nisihisi hivyo, ili kwamba ananipenda sana na yupo tayari kuishi vizuri tu na mimi, na ukizingatia nina ujauzito tayari atanitunza vizuri. Basi na mimi nikamwambia nitampatia faraja asijihisi mnyonge. Basi tuko tumeanza maisha mapya msikilizaji. Kwa kipindi hicho mimi nikiwa ni mama kijacho, na nikawa nimemuuliza wifi yangu Zuu, nikamwambia kumbe mume wangu Amani alikuwa amefiwa na mwanamke mwingine. Akasema ndio. Ndio mama alikuwa amefiwa na mchumba wake. Alifariki akiwa anajifungua. Nikawa nimeshtuka. Ni lini? Akasema ni miezi 9 sasa imekwisha kupita. Kwa hiyo nakuomba sana umpatie faraja kakaangu. Hakuwa sawa kabisa. Yaani unavyomuona hivi hakuwa sawa kipindi cha nyuma. Nikamwambia sawa wifi yangu. Mimi nimekuelewa, nitalizingatia hilo. Sasa msikilizaji, ujauzito wangu ukawa umefikisha miezi 5. Siku moja tulikuwa tumeamka asubuhi, tukakuta kuna ndege kafia mule ndani chumbani kwetu. Nikasema katokea wapi? Au kapitia wapi huyu? Mimi pia sielewi. Na naanza kupata wasiwasi. Nikaanza kupata wasiwasi. Nikaanza kuogopa. Nikasema kwa nini naogopa? Mara ghafla mume wangu akawa ameniambia, usiogope. Hakuna kibaya kitakachokukuta. Nikasema, wakati umesema mauzauza sijui. Amna bwana, usijali mke wangu. Hakuna chochote. Lakini mimi naogopa sijakaja yakanikuta kama Najma huyo marehemu mwanamke wako alivyokuwa mjamzito. Ukaniambia kwamba vimeanza sijui vituko vituko, mara ndege kafia ndani, mara sijui tukute nazi zimevunjwa se. Mimi naogopa ujue. Naogopa sana. Akasema hapana, hapana, hapana. Hautakiwi kujisikia hivyo. Hakuna kibaya kitakachokukuta. Nikamwambia sawa. Lakini msikilizaji, nilijikuta nimekosa amani kabisa kuanzia hapo. Basi ikapita kama wiki, tukasikia juu ya bati kama kuna mtu anatembea, yani mauzauza tu. Nikamwambia mume wangu, mume, unasikia huko juu kuna nini bana? Yaani naweza nikafa wewe kabla hata siku zangu. Akasema, kwani kuna nini? Mimi mbona kazi sikii? Nikamwambia wewe, yaani wewe upo humu humu ndani usikii vishindo vya juu ya bati? Akasema, sasa huyo si paka kabisa huyo au nani? Nikamwambia paka. Paka gani wewe na vishindo kama hivi? Ngoja mimi nikaangalie ni nini kilichopo. Akaniambia hapana. Uende huko upate matatizo usiku wote huo. Huenda ni mtu atokea kujeruhi. Embu usiende please. Sawa mke wangu Ila usiogope, mimi nipo kwa ajili yako. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumelala pale msikilizaji, lakini nilikuwa naogopaje? Yani nilikuwa naogopa sana. Na siku moja nikawa nimewasikia wakiwa wanazungumza na mama yake. Eti anaogopa mimi nisije kupatwa na aliyomtokea nani mwanamke wake yule Najma. Nikawaza, au niende kujifungulia nyumbani kwetu mimi? Nisije nikaja nikafa hapa katika nyumba za watu. Ikabidi nimshirikishe Beti. Nikamwambia Beti, shogangu kuna 1 2 3. Alikuwa na mwanamke wake alikuja akafa sijui ni na nini na nini na nini na nini. Akasema wewe Zawadi, hata usiogope. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe na hakuna kitakacho kutokea. Kwa hiyo kuanzia hii siku ya leo, amka saa 8 usiku, Omba, lakini pia na hata na mimi mwenyewe huku rafiki yako mimi Beti nitakuwa nadamka nini naamka muda huo huo wa saa 8 na kuombea shoga yangu, yani mpaka siku jifungua ukiwa salama na hata mtoto atoke akiwa salama. Nikasema kweli rafiki yangu huyu ana imani na ana upendo wa hali ya juu sana. Manake nikawaza, niende kijijini, wachawi kwani huko hawafiki? Tena huko ndo unaweza ukaja ukashangaa kwamba huko ndo wako kama wote. Nikasema hapa ni kubaki tu hapa hapa nyumbani kwa mwanaume wangu. Na bibi akawa ameniambia kwamba kila kitu kitakaa sawa, na hata ukitaka kulala omba. Basi tuko tumeendelea pale na maisha, msikilizaji. Nakumbuka kuna siku tuko tumeenda mimi na mume wangu kuwasalimia wazazi wangu kijijini, alafu tukarudi. Sasa siku moja mume wangu akawa amekaa kiunyonge sana. Akawa ameniambia kuna safari natakiwa ni safari ya siku 2, yani unatakiwa ulale peke yako. Mimi naogopa jamani. Nikamwambia mume wangu mimi naogopa. Akasema vumilia tu, ni kesho na kesho kutwa mke wangu mimi nitakuwepo. Nikamwambia sitaki mimi, nitaenda kulala kwa wifi Zuu. Akasema ni sawa tu, lakini kuna leo na kesho Zuu akiolewa utalala na nani sasa? Vitu vingine unapaswa kuvumilia tu wife. Hakuna kibaya kitakachokukuta, ni vitisho tu vya hapa na pale. Hivyo basi hivyo ni vitisho vinavyotokea. Kwa hiyo inabidi ukabiliane navyo. Sio unanielewa wife? Nikamwambia mimi siwezi kuvivumilia. Mimi ni mwanamke. Akasema basi sawa mke wangu, wewe utaenda kupumzika kwa Zuu. Usiku huo msikilizaji, nikasema ngoja nikalale mwenyewe. Naogopa hatari. Nikakaa kaa pale, lakini mwisho nilikuwa nimepita usingizi. Nikaja kushtuka majira ya saa 7 za usiku, nikakuta michanga kitandani. Manake niliambiwa nikapumzike kwa Zuu, alikwisha kuniruhusu mwanaume wangu, lakini aliniambia kwamba utazoea, ila niligoma. Leo hii naamka nakuta kuna michanga kitandani kwangu. Niliogopa sana, nikawa nimempigia Beti simu, hapokei. Nikasema jamani, mume wangu ungekuwepo uyaone haya. Nikasema sawa. Nikachukua simu tena kumpigia mwanaume wangu, hapokei simu. Nikasema sasa cha kufia nini humu ndani? Nikaenda kumgongea wifi Zuu, akafungua wifi. Nikamwambia mimi naogopa siwezi kulala peke yangu. Hebu just imagine, kitandani nimekuta michanga usiku huu. Ah, hebu wifi, yani wifi una fix jamani wewe. Nikamwambia wewe, mimi ninachokizungumza ni kweli. Akasema a, hebu acha kunidanganya. Michanga kabisa. Hata kama kuna mauzauza hawezi kufikia level kama hiyo. Wifi, hebu unanidanganya. Nikamwambia a, mimi sikudanganyi wifi yangu Zuu. Kama vipi twende ukajionee mwenyewe. Nikamshika mkono. Akasema makubwa jamani, sasa michanga wanakuwekea nini? Kama ndio hivyo, mimi hata sielewi. Mimi hata silali tena humu ndani, na kwamba nikalale chumbani kwako. Hamna shida, wewe twende tu. Na kweli bwana, tulipofika pale alikagua akakutana kuna michanga. Na akawa amezungumza hivyo. Basi mimi nikawa nimemwambia inabidi bwana mimi nikalale chumbani kwako. Akaniambia poa. Na kweli tukaongozana kulala chumbani kwake, lakini kabla usingizi haujanipitia msikilizaji, Beti akawa amenipigia simu. Nikakuta missed call shoga yangu. Vipi? Usingizi ulikuwa ni mzito sana. Hata sikusikia simu yako mama. Ndio kwanza naamka nianze kusali. Maanake nilikuahidi kwamba ikifika saa 8 na mimi nitakuwa naamka na kuombea shoga yangu. Msikilizaji, nilimhadithia Beti kila kitu, akasema sawa, usijali shoga yangu. Hivyo ni vitisho tu vya shetani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi usiogope chochote, maanake hofu ndo silaha ya shetani kukunyong'onyesha. Kwa hiyo utavuka hiki kipindi salama na Mungu hawezi kukataa maombi yetu kiasi hicho. Sawa, mimi nitakuombea shoga yangu, yani mimi niko bega kwa bega na wewe. Ah. Yaani jamani Beti, Mungu ambariki sana. Na kweli tukawa tumeagana pale katika simu, tukalala mimi na wifi yangu na sikuona mauzauza tena. Kwanza usingizi ulikuwa ni mtamu kweli kweli. Na hata kesho yake pia nililala huko huko raha mustarehe. Mpaka nikawa namwambia mume wangu alipokuwa amerudi sasa kwamba nitaendelea kulala kwa wifi yangu Zuu. Akaniambia, hebu acha bwana, acha ujinga wako bwana mke wangu. Mimi nimekumisi ujue, nataka kidogo nipashe, nichome kidogo. Nikamwambia basi sawa. Msikilizaji, ujauzito wangu ulifikisha miezi 8. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeamka asubuhi. Nikawa nimekuta nimeingia period. Jamani, nina mimba ama nina ujauzito? Sasa period inaingia nini?
Period ni ya nini? Nikawa nimemwambia mume wangu, mume, mbona kama nimeingia period? Akasema hebu twende hospitali. Nikafanyia uchunguzi, ikaonyesha ujauzito uko sawa. Yaani sikuwa na tatizo lolote. Sasa hii period ni ya nini? Msikilizaji, nikawa na wasiwasi sana kwamba mimba yangu itaharibika pengine. Nikasema hapana. Kwa nini hii hali? Nikamshirikisha tena mume. Akaniambia hapana, hamna tatizo wife. Wewe hakuna shida, turudi tu nyumbani, daktari ashasema kwamba hakuna shida. Na kweli tuko tumerudi nyumbani tuone kama itaendelea hii hali. Ikapita wiki msikilizaji, period haikati wiki nzima mpaka siku ya 12 bado tu ni damu kuvuja. Sasa siku hiyo Beti akawa amekuja kuniona pale. Aliomba ruhusa kule kazini kwake, akawa amekuja kunitembelea. Tukashinda wote. Bado akawa ananitia moyo sana. Maana mimi nilikwisha kuanza kuwa na wasiwasi. Akaniambia usiogope rafiki yangu. Ujauzito hautoharibika. Utazaa salama kabisa, niamini mimi. Lakini hata hiyo period ya kwako itakata, niamini mimi. Beti akanishika na tumbo. Akaniombea, akaniombea, akaniombea anavyokuambia. Nikamshukuru Mungu na kule kidogo nikawa nimepata moyo. Basi Beti akaaga, nikamwambia ngoja mimi nikaoge. Tukusindikize kidogo mimi na wifi yangu Zuu. Maana ilikuwa ni jioni sana. Na wifi yangu huwa ananitembeza sana pindi pale inapofika majira ya jioni kwa ajili ya kufanya mazoezi ili siku ya kwenda kujifungua nisije kupata shida. Basi kweli niko nimeoga zangu. Nikabadilisha pedi ama kitambaa cha kike. Tuko tumetoka tukamsindikiza Beti, akawa amerudi nyumbani kwake ama kwake kule alipokuwa anaishi. Sasa mimi na wifi yangu, wifi Zuu, tulikuwa tunatembea tembea, then baadaye tukawa tumerudi nyumbani. Sasa nikawa wa kujikagua kagua tu huku chini. Nikakuta imekata. Ile damu yani ilikuwa imekata. Nikampigia Beti simu, nikamwambia wewe Beti wewe, eti ulivyoniombea tu pale nimekuta mazingira yamekata kabisa. Yaani hata kitambaa nilichokuwa nimejifunga hakijachafuka masaa matatu sasa hivi shoga yangu. Akasema kweli? Nikamwambia ndio hivyo Beti. Yaani huwezi kuamini toka umeniombea. Akasema ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Nikasema kwa ile Beti sikati tamaa, na kumbe maombi yanajibiwa. Akasema kabisa. Nashangaa mimi yani kukuona hata wewe mwenyewe unaongeza yani hofu, unakuwa unaogopa, unaogopa. Hapana, usiogope. Fanya maombi, fanya ibada. Nikamwambia Beti sikiliza. Na kuahidi shoga yangu, kwanza leo hii siogopi chochote. Wallahi sitaogopa chochote. Hata kitokee kitisho namna gani sitaogopa. Kuanzia hapo damu zangu zilikuwa zimekata na hazikuwahi kurudi tena. Msikilizaji, ujauzito ulifikisha miezi 9. Asa siku hiyo nikakaa na wifi yangu nilikuwa nimemuuliza, mbona sijawahi kumuona shemeji yangu? Manake unanibania sana wifi Zuu, manake simjui hata shemeji yangu kwako. Akasema ai jamani, yupo shemeji yako lakini ndo hivyo tu hajapata nafasi. Utakuja kumuona tu. Nikamwambia wewe jamani, nafasi ya kuja kumuona ndo unanibana bana kiasi hicho unanibania? Sio vizuri hivyo. Sawa wifi yangu, sio vizuri, inabidi nimuone. Akasema jamani, nitakutambulisha. Sijui nani. Tulijikuta tumecheka sana. Akawa ameniambia kwamba jamani, mpaka umemuulizia sio mchezo. Akasema usijali. Lakini mimi nilihitaji nikutambulishe shogangu ama nimtambulishe hapa nyumbani akikaribia taratibu zile za kunioa. Kwa hiyo hata watu wa hapa nyumbani hawamjui. Nikamwambia wewe hawamjui? Akasema ndio hawamjui. Lakini wewe nitakutambulisha wifi yangu, umjue mapema tu kabla ya hao wote nyumbani. Manake mimi na wewe tena shoga yangu, wifi yangu wa damu, ni kama pete na kidole. Nikamwambia sawa, nitafurahi sana. Akasema usijali. Nikamwambia da, lakini wifi yangu, yaani mimi leo mwenzio kiuno na mgongo kama vinaniuma sana. Akasema itakuwa unakaribia sasa kujifungua, hauna siku nyingi shoga yangu, uchungu ndo hivyo unakaribia kuja. Nikamwambia wifi, ndio tunaanza kutishana kiasi jamani, tunatishana tishana kwa namna kama hiyo. Akaniambia jamani, mimi hata sikutishi, lakini ndo hivyo nasikiaga. Sasa unaogopa nini jamani? Wewe ndio hivyo mwanamke, lazima utazaa kwa namna kama hiyo.
Hebu acha bwana kuniogopesha, mimi naogopa mwenzio. Naogopa sana. Akasema ndo ukubwa huo. He, jamani. Yaani mama mtu mzima wewe. Nikamwambia wewe, mimi naogopa kweli. Akasema usiogope sana. Msikilizaji, usiku uko umefika, naweza nikasema nyakati za usiku zikawa zimefika. Si ndio uchungu ukaanza? Asenye kumbe uchungu unauma kwa kiasi hicho. Niko nimekimbizwa hospitali, kufika tu tulikuwa tumepokelewa vizuri. Lakini ghafla uchungu ukawa umekata. Mamangu muda huu aliomba likizo kule kazini kwake. Yaani likizo ya siku 3, lakini zilipita zote, nilikuwa bado sijajifungua. Yaani zile siku alizokuwa ameziomba kazini zilipita, mimi bado sijajifungua. Nilikasirika mimi, yaani uchungu unauma alafu nakata. Yaani kama ile nyimbo ya Mario ile, utamu unakuja unakata, unakuja unakata. Dunia tamu. Utamu unakuja unakata, unakuja unakata. Mimi sijui kuimba lakini ndo mtajua. Mtajua wenyewe. Kwa sasa pale mimi nilikuwa nimebaki tu. Ni mtu wa kulala na kuamka. Wifi Zuu anakuja kuniona pale na mume wangu. Mara mama mkwe sijui ni nini, basi tulikuwa nimemwambia Wifi Zuu pale. Bwana Wifi Zuu, usio unakesha hapa, huwa unarudi tu nyumbani kulala. Akaniambia we hapana, mimi nitakuwa nawajibika na wewe. Nikamwambia wewe usijali, wewe unaenda kupumzika tu nyumbani. Msikilizaji, nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya 4 yake sasa. Mimi bado sijajifungua. Niko nimelazwa, yani uchungu unakuja unapotea. Rafiki yangu Beti alikuwa amekuja kunitembelea. Akawa ameniambia, shoga yangu Zawadi. Nikamwambia be. Akasema tumefika finali, ni lazima tushinde shoga yangu. Nikamwambia inashindikana kujifungua, naona nitafanyia operation. Akasema hapana. Hapana, utajifungua tu kwa mipango ya Mungu kawaida. Na tena kesho tu. Sio unaelewa? Kesho tu. Nikasema sawa. Msikilizaji, nakumbuka kwa muondoka siku hiyo kwa sababu muda ulikuwa hutoshi. Na kwa sababu pia ilikuwa ni nyakati za usiku, akasema kwamba kesho asubuhi watakuja kuniona. Asubuhi kweli wakawa wamekuja, alikuwa mume wangu, wifi yangu pamoja na mama mkwe. Wakawa wamekuja pale hospitali kuja kuniona. Kwa hiyo mume alikuwa anapitia hospitali na kisha anaelekea kazini. Basi bwana, wifi Zuu naye baada ya kuniona tu pale hospitali akasema ngoja mimi nirudi kwanza nyumbani, manake hakuna hata mtu mmoja. Hamna shida. Msikilizaji, hapo nilikwisha kukaa siku ya 4 sasa. Nikamwambia sawa, kwa sababu mama pamoja na Beti wapo, hamna shida, akaondoka. Sasa nikasema uchungu ukawa umenishika tena msikilizaji, nilianza kulia. Nikasema yani najua tu sijifungui, lakini naumia. Wiki nzima hivi hivi nateseka. Beti akawa amesema usiseme hivyo shoga yangu. Mimi naamini leo hii utajifungua. Usipoteze matumaini mama. Lakini pia utajifungua mwanangu na tena akiwa salama. Tunakuombea sana. Mama mkwe naye akanifariji hivyo. Uchungu msikilizaji ulizidi kunichachamaa. Beti pamoja na mama wakaanza kuniombea kwamba utajifungua salama. Basi nilikuwa nimeingizwa leba. Sasa kila nikipushi zinatoka damu, mtoto kagoma kutoka. Yaani nilipushi mpaka nahisi kufa. Mara akawa anasema kwamba amekunywa midawa ya kienyeji huyu, pengine amegoma kumtoa mtoto, pengine mtoto kasusa, sijui nini. Nikawa nasema hapa nina hatia ya kufa mimi au mtoto. Wakasema wanikimbize theater kwenda kufanya operation. Wakakamilisha taratibu zote nifanyie operation. Mume wangu na mama mkwe walikuwepo pamoja na Beti shoga yangu. Basi Beti akawa amebaki pale hospitali, mume pamoja na mama wakanipeleka theater kwenda kufanyia operation. Yaani nimefika mlango wa theater na sijui nguvu za kupush, yani zilitoka wapi. Nilijikuta nimejifungulia mlangoni kabla ya kuingia theater. Hapo hapo nikamaliza kujifungua, nikazimia, nikapoteza fahamu.
Msikilizaji, nikaja kushtuka ni majira saa 2 za usiku. Nikakuta nipo na mama mkwe pamoja na Beti. Wakanipatia pole na hongera pia kwamba nimejifungua mtoto wa kike. Hasa nilifurahia sana. Nikaletewa mtoto wangu pale nikamuona, nililia kwa furaha kubwa mno. Nikamshukuru sana Beti, manake amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kwenye maisha yangu. Na asubuhi ya siku hiyo msikilizaji iliyofuata, mume wangu naye mwenyewe akawa amekuja kumuona mtoto wake pale, na hata naye alifurahia sana. Na akampatia jina mtoto wetu kwamba aitwe Faith. Na akasema kwamba anaelekea kazini, hivyo basi akirudi atapitia hapo hospitali ili tuweze kuongozana kurudi nyumbani. Nakumbuka nilikuwa nimeleta chakula, nikakipiga vizuri. Wifi Zuu hakuja manake alivyoenda nyumbani akawa amepata kahoma. Nikasema sababu ya kukaa hospitali siku zote hizo, kungatongata mbu hapa na pale, pengine baridi, kwa hiyo huenda akawa amepata malaria. Basi nikawa nimesema kwamba sio mbaya tukirudi nyumbani wifi yangu atamuona huyo mtoto aliyekuwa ametoka hospitali wiki nzima sasa. Na mama mkwe naye ilibidi sasa aende katika majukumu yake ya kila siku, maanake mume wangu alisema kwamba anatupitia, tutarudi wote nyumbani akiwa ametoka kazini. Na kweli ilipofika jioni nilikwisha kupewa ruhusa, maanake hatukuwa na tatizo lolote mimi na mtoto. Tukawa tu tunamsubiri mume wangu aje. Ikafika mpaka majira saa 12 nikasema labda foleni bado hajafika. Mama mkwe akapiga simu, nikamwambia bado hajatufuata mpaka sasa hivi. Yaani anawakalisha mpaka sasa hivi, hebu ngoja mimi niwafuate. Ase, mama mkwe akawa kule amekuja. Sasa ile katika kufika pale ilikuwa ni majira kama saa 1 hivi. Mume wangu naye kumpigia simu hapatikani katika simu. Piga piga simu na yeye hapatikani. Mimi nikaanza kuwa na wasiwasi. Tukarudi nyumbani, roho yangu ilikuwa hainipi kabisa amani. Kila tukipiga simu haipatikani. Mama mkwe akajaribu kabisa kumtafuta rafiki yake, akamwambia ulipotoka kazini waliachana, akasema kwamba anakuja hospitali. Kwa hiyo usiku huo hata nililala sasa msikilizaji, yaani kila nikipiga simu jibu ni moja tu, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Mama mkwe akasema nisiwe na wasiwasi, tulale, asubuhi tutajua la kufanya. Na siku iliyofuata kweli wakawa wameelekea polisi kwenda kutoa ripoti kwamba mume wangu kapotea. Nikawaza, kwa hiyo mume wangu kaniacha hivi hivi, atakuwa mzima kweli? Yaani nilikuwa naumia sana msikilizaji kwa kuwaza mabaya. Nikamshirikisha shoga yangu Beti, nikamwambia Beti, kuna 1 2 3. Akasema usijali, atakuwa salama tu. Beti akaondoka kurudi alipokuwa anafanyia kazi, maanake alikuwa ameomba ruhusa kwa ajili yangu. Mama kuondoka, maanake asingeondoka wakati hatujajua mwafaka wa mume wangu. Ikapita wiki hatujapata taarifa zozote zile za mume wangu. Zaidi tu lilipatikana gari, eti kwamba lilikutwa limepakiwa pale hospitali. Polisi wakasema tutulie, wanaendelea na uchunguzi. Roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Nikikaa chumbani nilikuwa nawaza mwenyewe, uko wapi mume wangu? Mtoto wetu tuliompambania leo hii umeniacha mimi mwenyewe tu kweli? Hivi uko mzima, umeshakufa mwanaume wangu? Chumba mimi nakiona kikubwa, nimekumisi kwa ucheshi wako mwanaume wangu. Yaani asi msikilizaji, nilibaki kumwombea dua njema tu huku nikiwa nalia, awe salama kwa lipo na arudi salama. Usiku nikawa nambembeleza mtoto, nakumbuka alivyolala na mimi nikalala. Sasa usingizi umenikolea, nikasikia simu inaita. Nilikuwa nimeamka kutazama ile simu, ilikuwa ni Beti shoga yangu. Nikasema nataka nini usiku? Nikawa nimepokea simu, nikamwambia mami, vipi? Mbona usiku kuna tatizo? Akasema hamna, lakini nimeota ndoto mbaya sana. Hebu nakuomba usali kwa imani yako, na mimi huko nisali kwa imani yangu. Jambo ambalo nimeliota aliepushwe na Mungu. Sasa amka usali. Nikamwambia sasa mimi niombe nini? Si uniambie hiyo ndoto, niombe kitu gani sasa? Au ni hadithi hiyo ndoto kidogo? Akasema muombe tu mtoto. Kesho nitakutumia voice note nikuhadithie. Sawa eh? Basi ikabidi nimuombee sana mtoto wangu. Nikamwombea na mwanaume wangu umo umo, yani mpaka nilikuwa nalia sana.
Nilikuwa nalia. Nikasema, Mungu, embu mlinde Beti, nilinde na mimi, linda familia yangu yote. Na sijui Beti ameota kitu gani mpaka anahitaji kuja kunishirikisha. Kwa niliomba kama lisali zima, nilikuwa nimemaliza, nikapanda kitandani kupumzika. Beti akawa amenipigia tena simu. Akasema umesali? Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Huyo mtoto ni moto, hauguswi ng'o. Akasema amina mama. Nikamwambia amina. Basi akawa ameniambia barikiwa, uwe na usiku mwema. Nikamwambia asante sana. Tukalala. Asubuhi nikaamka nikawasha data. Nikute Beti pengine kanitumia hiyo voice note. Na nisipokuta nitampigia simu kawaida kumueleza kwamba bado haujatuma, kwa nini? Kwa nilikuwa nikihitaji hivyo. Nikakuta kanitumia picha na maelezo, akawa ameniambia kwamba Mama Faith, mwenzio nimekabwa leo. Sasa ile picha alinitumia ilikuwa ni ya shingo yake. Yaani nikaona ina maana, mbona kama ina alama alama? Maanake yeye ni mweupe. Yaani mweupe pe. Basi alama ilikuwa inaonekana sana. Amekabwa na nini? Nikapiga simu nikamwambia umekutana na nini? Akaniambia jana shoga yangu nimekabwa sana. Kwa akili zangu timamu nimeshuhudia napigana na mtu lakini sikumfahamu. Napigana na mtu nisimuona. Nikasema makubwa mwaka. Wewe mtu simuona? Akasema usijali. Usijali, ngoja naelekea kazini. Tutaongea baadaye shoga yangu. Nikasema see. Lakini mbona kama wewe unaonekana kama hauna wasiwasi rafiki yangu? Ili kwamba uliopigana naye si itakuwa kwamba ni mchawi au? Akasema ndiyo. Sasa niwe na wasiwasi wa nini? Embo hata usiwaze bana, ni ya kawaida tu. Nikamwambia basi sawa dia. Akasema baadaye. Nikamwambia basi sawa, siku njema. Akaniambia hamna shida, asante, msalimie Faith. Nikamwambia sawa, hamna shida mama, mtoto amelala sasa hivi, akiamka timbwili lake sio mchezo, nitamsalimia pia. Akaniambia shukrani sana. Nikamwambia poa. Msikilizaji, nikaamka sasa nifanye usafi ndani, nitoe na nguo chafu mama nifulie. Nikaamka, mama naye akawa amekuja akanipeleka kuoga, akatoka aende kufua na kazi zingine. Nikawa nimechukua simu nijaribu kumpigia Amani, mwanaume wangu, baba Faith, na tena ikawa inaita ile simu lakini haipokelewi. Nilipiga kama mara nne zote kimya. Nikatoka nikaenda kuambia wakina mama simu ya Amani inaita kwa leo hii, lakini muhusika apokee simu. Akasema jamani, angepokea basi tujue yuko wapi, au jamani twendeni polisi tukasema ukweli kwamba simu inapatikana lakini muhusika apokee simu. Wanaweza kujua jinsi gani ya kumtafuta. Muda huo mama pamoja na mama mkwe akasema kwamba wanajiandaa waende. Wifi Zuu akawa na vihoma homa tangu tumerudi hospitali. Kama unakumbuka nilikwambia kwamba alikuwa anaumwa. Nikamuuliza wifi, au unaona una mimba ni shoga yangu? Akaniambia ni hata sielewi. Leo ndo najisikia vibaya sana. Nikamwambia ukapime, pengine uko una mimba shoga yangu. Kama unatuletea kitoto tujue. Akasema we mimi naogopaje? Nikamwambia si ulikuwa unanicheka mimi? Si ulikuwa unanicheka? Kwa hiyo mkuki kwa nguruwe lakini kwa binadamu ni mchungu. Wewe kama kweli una ujauzito, tusubirie katoto tu. Akasema bana subiri bana, mimi ngoja nikale kwanza. Nikamwambia sawa mama. Basi msikilizaji, mimi nilikuwa nimebaki pale nje, nikawa najaribu kupiga simu ya mume wangu tena na tena, lakini wapi. Ikabidi niingie ndani tu nimwangalie na Faith wangu mtoto wangu kama kaamka. Sasa ile nakaribia mlangoni tu pale chumbani, nasikia Faith akiwa analia sana. Alafu nasikia vishindo vya mtu ni kama anakimbia mule chumbani. Nikawahi kuingia na kutupo mwisho wa kitanda ananing'inia kwenye neti, yani nusu anguke. Kafikaje jamani mtoto? Mtoto mdogo kiasi hichi. Yani ananing'inia kwenye neti nusu anguke. Nikawa nimewahi, nikawa nimemchukua kwanza. Nikaanza kumbembeleza mtoto. Akasema mbona kama mtoto mdogo? Amefikaje kwenye neti? Basi ikabidi nianze kumbembeleza mtoto akawa amenyamaza. Baadaye wakina mama wakawa wamerudi, walivyofika polisi wakawa wamepiga simu mara mbili haikupokelewa.
Baadaye ikawa haipatikani kabisa tena. Kwa hiyo polisi wakawaambia warudi tu nyumbani. Lakini wakiwa njiani wakawa wamepigiwa simu kwamba mzee Jabiri ameumwa kichwa cha ghafla, amefariki dunia. Hapo sorry, nilisahau kuambia msikilizaji kwamba Wifi Zuu ni mtoto wa mzee Jabiri. Lakini mimi nilikuwa simjui kabla ya kuolewa. Maana yeye alizaliwa na mama tofauti na watoto wa mzee Jabiri wa kule kijijini. Sasa aliposikia babake kafariki, alilia sana Zuu. Nikamwambia sasa Zuu, pole sana. Alilia vibaya sana sana Zuu baada ya kusikia tu baba yake amefariki dunia. Mama akawa amesema kwamba wajiandae waelekee yeye pamoja na Wifi Zuu msibani. Kwa hiyo mimi, mama na dada wa kazi tuko tumebaki tu pale nyumbani. Kidogo simu yangu ikaita. Ilikuwa ni namba ngeni, niko nimepokea. Halo mke wangu. Mume wangu ni wewe au? Akasema ni mimi mke wangu. Nikamwambia uko wapi babangu? Akasema mke wangu acha tu. Hapa ninavyoongea na wewe nipo Dodoma na sijui nimefikaje fikaje. Asa, mbona kama si ile hivi mlishatoka hospitali? Nikamwambia yeah. Nikamuuliza wewe haujui umefikaje fikaje? Yaani msikilizaji, tulikuwa tunachanganyana sana katika kuzungumza. Nikamwambia mbona sisi hospitali tulikwisha kutoka muda sana. Nikamwambia sasa inakuwaje? Akasema nakuomba msaada wako tu. Kwa sasa hapa nilipo sina hata senti 100. Sina chochote, nakuomba please nitumie hata pesa. Yaani kesho nipande gari asubuhi nirudi nyumbani. Haujui? Yaani niliyopitia mamangu ni mazito. Nikamwambia sasa mama kama nashangaa. Akasema nisaidie tu. Yaani umefikaje fikaje Dodoma? Akasema nisaidie tu. Msikilizaji, nilichoka. Na akawa ameniambia kwamba huu sio wakati wa kuuliza maswali mengi. Hata yeye mwenyewe amechanganyikiwa sana. Jambo kubwa nimtumie pesa, arudi nyumbani, atanieleza akifika nyumbani. Na hapa alipo anasema kwamba hana simu. Nimtumie katika ile namba aliyokuwa amenipigia. Alikuwa ameomba simu. Asesi kuamini msikilizaji kama nimezungumza na mume wangu kwanza, kwa sababu zilipita siku nyingi sana. Nilitamani nipae, niende alipo, nimbebe japo mgongoni. Ikabidi nitoke nje haraka haraka na kwenda kumtumia kiasi cha shilingi 80,000. Nikapiga ile namba, akawa amepokea, akasema kwamba ameipata ile pesa. Basi nikawa nimempa mama yake azungumze naye simu, na mwenyewe akasema pia kesho anakuja, akamthibitishia mama yake. Kwa hiyo ilikuwa ndo hivyo, tulikuwa tumemtakia safari njema, lakini hatukumwambia kwamba kuna msiba. Tuliomba tu kwanza afike. Mama mkwe akawa amepiga simu kule msibani kuambia kwamba Amani amepatikana, kwa hiyo watachelewa kidogo kwenda msibani ili tuwafahamu kwamba naye mwenyewe Amani alipatwa na kitu gani. Lakini Wifi Zuu msikilizaji akasema kwamba mimi naenda se nikamziki babangu. Akamwambia kwamba utaendaje mwenyewe na unaumwa na kule hauna hata wenyeji. Kwa hiyo cha kufanya vumilia tu, tutaenda wote kesho kutwa. Naweza nikasema kwamba msikilizaji, Zuu alikataa kata kata. Ikabidi na mimi nimtaarifu Beti, shoga yangu mimi, kuhusu Amani. Akasema kesho nikitoka kazini, mbona sirudi nyumbani, nitapitia kwanza huko huko nipate habari kamili. Basi msikilizaji, asubuhi mume wangu akawa amenitafuta kwa namba nyingine, akaniambia kwamba ndo anapanda gari muda huo. Nikamtakia safari njema, na mida jioni mama mkwe akawa ameenda kumpokea. Alipofika nyumbani tulimkumbatia sana kwa furaha kubwa, na ilifika hatua mpaka nilianza kulia. Nilishaanza kumkumbuka na kumpenda pia. Basi tulilia sana, tukamwacha aoge, ale kwanza, alafu aanze kutuambia kilichomsibu. Akasema mara ya mwisho mimi nilitoka kazini vizuri tu, nikaja mpaka hospitali, nikapaki gari, alafu sikumbuki tena kilichoendelea zaidi. Jana ndipo nilikuwa nimepata fahamu, najikuta eneo silijui, sina hili, sina zaidi ya nguo tu nilizokuwa nimezivaa. Ndio kuuliza watu hapa ni wapi, nikaambiwa nipo Dodoma. Kwa sielewi nimefikaje, yani sijui. Ikabidi na sisi tumueleze kwamba amepotea wiki sasa imepita na kitu. Akawa ameshangaa akasema mbona kama mimi nilidhani ni jana tu. Kwa hiyo wiki nzima mimi nilikuwa wapi sasa?
Tukasema unatuuliza, sisi tunajuaje? Msikilizaji, dunia ina mambo mengi sana. Tukamwambia na habari za msiba, wifi Zuu kashaondoka na asubuhi inabidi twende polisi, lakini pia kutoa taarifa kwamba mtu kapatikana, basi balaa tupo. Akasema mimi msibani siendi, kichwa changu hakiko sawa. Mama mkwe naye mwenyewe akasema mimi nitaenda hata kama wakiwa shazika. Basi lakini jambo kubwa tumalize kwanza mambo ya polisi, alafu kisha mambo mengine yaweze kuendelea. Mamangu akawa ameniambia kwamba nimemiss mtoto wangu. Nikamwambia yupo. Tumemhangaikia sana. Nikampatia mtoto wake akawa amembeba. Naweza nikasema usiku wote ule nilimkumbatia sana mwanaume wangu asije akapotea tena. Kesho yake walienda polisi kutoa taarifa, lakini polisi hawaamini kuhusiana na mambo ya ushirikina. Wakasema huyu kijana ulijichimbia tu sehemu, umepotea kama Mbosso na kamchepuko. Wakawa wamecheka pale, wakamaliza kesi ikiwa imeishia hapo. Mama mkwe akawa ameelekea msibani, sisi tukawa tumebaki tu nyumbani. Sasa nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku. Muda huo tulikuwa tumesikia hodi. Dada akaenda kufungua mlango, alikuwa ni Wifi Zuu. Ah, Wifi Zuu umerudi? Alikuwa hoi bin tabani. Akawa amejibwaga chini. Akasema nakuomba wifi, nitie yule rafiki. Nataka kusema. Nikamwambia, rafiki yupi? Rafiki yangu Beti au? Akasema ndio. Naombeni mumuite hapa jamani. Ah, haya anakuja. Lakini sasa usiku huu kweli? Akasema naombeni mumuite tu jamani, nakufa mwenzenu. Akawa analalamika sana Zuu pale. Analalamika kichwa kinamuuma kweli kweli. Ni kama alikuwa chizi kama si chizi. Kachizika sana. Nikamwambia sasa hospitali vipi? Akasema hospitali hapana. Naombeni niitieni tu yule dada. Au nitawaambia tu nyinyi peke yenu kama hamtaki. Sasa ikabidi msikilizaji mimi nimpigie Beti simu. Nikamwambia 1 2 3 4 5 6. Akasema anakodi bodaboda anakuja mapema sana. Basi tukawa tunamwambia tumpatie chakula kwanza, akasema hataki kula. Tukampigia mama kumwambia kwamba Zuu amerudi nyumbani, akasema hata huko pia walikuwa wanamtafuta, hakumuona tangu asubuhi. Kama yuko nyumbani basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Manake naye si unajua tena hayuko sawa. Anaumwa lakini pia katoka kufiwa na babake. Amani akawa ameshauri inabidi huyo mwanamke mumpeleke hospitali ambaye ni Zuu. Alafu akiwa sawa tutamsikiliza tu, hakuna shida. Mimi nikawa nimemwambia mume wangu. Nikamwambia kiukweli Zuu nimekwisha kumwambia kwamba subiria nenda hospitali, lakini hataki. Anasema Beti tu aje, ijulikane kuna kitu gani, pengine labda ana umuhimu sana na Beti. Akasema basi hamna shida, mimi mwenyewe niko njiani nakuja. Sawa sawa. Sasa hapo msikilizaji, waliobaki pale nyumbani alikuwa ni dada wa kazi pamoja na Mama Faith ambaye ni Zawadi, mke wa Amani, ndo alikuwa pale nyumbani, na huyo mwanamke ndo alikuwa anaongea mambo mengi sana. Mambo mengi lukuki. Mwanamke ambaye anaitwa Zuu ndo alikuwa anasema bwana, oh, naombeni niiteni Beti aje nini na nini na nini na nini, anataka aongee mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa ikabidi Zuu aweze kusubiria Beti aweze kufika na ndipo aanze kuelezea alichokuwa anakitaka kukielezea. Kwanza naombeni mniahidi mtanisamehe, haswa kaka Amani, naamini nimemkosea sana. Nikasema we, hebu ngoja ni rekodi. Ni rekodi. Akasema, ilikuwaje? Ni mtuambie. Sisi hatuna shida. Na kama una kile kosa, sidhani kama yani hautaeleweka. Usijali tu, tuambie. Muda huo na kumbe Zuu kuna mambo alikuwa anamuendesha zungumza ukweli. Yaani kuna mambo alikuwa amemuingia katika mwili wake. Naweza nikasema ni mapepo alikuwa amemuingia Zuu. Na alikuwa anazungumza sana huku analia. Akasema mimi jamani, nilikuwa nampenda sana kaka Amani licha ya kwamba ni tumbo moja. Na nilitamani sana anioe. Na hata naye mwenyewe analifahamu hilo kwamba mimi nampenda. Lakini yeye hakuwa tayari kuwa na mimi, japokuwa nilimwambia kwamba sisi mimi na yeye ni mabinamu tu, tunaweza hata kuoana. Hata baba pia alijaribu kulizungumzia ile jambo la sisi kwa mke na mume, lakini ndio hivyo, Amani hakutaka hivyo.
Ikapelekea hata mama yake na Amani yalikuwa katika upande wa mwanae. Nikabidi mimi niombe msamaha, maisha mengine yaweze kuendelea. Na hawakuwa na shida, wakapotezea. Sasa siku zilivyozidi kwenda, Amani akaja kumtambulisha mchumba wake ambaye ni Najma marehemu. Nilipata hasira sana, nikapia ni lazima nimuondoe katika hii dunia. Yaani nimuue. Na aliposhika ujauzito tu ndipo nilipoanza kabisa mikakati au mkakati thabiti wa kumuua. Na ile siku anajifungua ndipo nilikatisha maisha yake. Wezu wewe, hivi unazungumza ukweli au umepata kichaa? Muda huo msikilizaji, mume wangu Amani kumbe alikuwa anasikiliza akiwa mlangoni. Alirudi mlangoni akiwa amechoka, amechafuka vibaya, na alisikiliza kauli hiyo akiwa amejibana baada tu ya kusikiliza zile hadithi zote za Zuu. Manake alisikia kwamba zamani alikuwa anamtaka Amani, ndipo Amani akawa amejibanza mlangoni na kusikiliza. Kwa hiyo Amani alipochungulia akawa amesema kwamba kwa hiyo Zuu, hivi unaongea ukweli au umepata kichaa? Alimuuliza Zuu. Baba Faith alimuuliza Zuu ama Amani alimuuliza Zuu. Akasema nasema ukweli, mimi siwezi kudanganya. Nahisi nakufa mimi. Okay sawa, ulimuuaje sasa? Akasema nilimuua kishirikina shirikina tu. Ah, kivipi sasa? Useme ukweli. Wewe naomba uongee ukweli Zuu. Manake unanifahamu, naweza kukubadilikia sasa hivi. Na kwamba zungumza. Hebu shemeji mwache bwana, tumuulize polepole tu. Na muda huo Beti naye alikuwa amefika, msikilizaji, Beti rafiki yangu. Muulize taratibu tu. Msitumie hasira. Tueleze. Tueleze na kuuliza. Nilimuua sababu mimi ni mchawi. Aha, mchawi? Msikilizaji, nilijikuta nimeshtuka mimi mwenyewe, nikasema we, Wifi Zuu, Wifi Zuu ni mchawi? Mdogo wangu, naona sasa malaria imekupanda kichwani na kwamba nikupeleke hospitali. Amani mume wangu alimwambia hivyo Zuu. Akasema mimi sina malaria. Sina malaria kakangu, nasema ukweli mtupu. Mimi na baba tukuridhia mimi kutokuolewa na wewe. Na ndio sababu ilionifanya tushirikiane kufanya yote. Sasa Zuu, kama mlikuwa mna kinyongo wakati huo, mama anasema mimi nioe, na tena mjomba alishiriki vizuri tu mpaka akamleta Zawadi hapa nyumbani. Ndio alishiriki, sababu hata huyo Zawadi naye mwenyewe tulikuwa tuna mpango naye huo huo kama wanajima tu tumpotezee maisha pamoja na mtoto wake. Yaani hata ungeoa wanawake wangapi tungewaua tu, mimi na huyo mjomba wako ambaye ni babangu. Oh, na ndio maana. Yes. Kama umekwisha kukumbuka ndio ilikuwa hivyo. Alivyokufa tu mwanamke wako, nilikuambia unioe mimi, nimlee mtoto wako. Lakini bado uligoma. Msikilizaji, mwili ulisisimka sana. Na kumbe nilitakiwa kufa. Yes, lakini tulishindwa kumaliza mwanamke wako huyu. Kila tulilokuwa tukilifanya na kulijaribu, ama jambo lolote tulilokuwa tunalihitaji lifanyike, lilishindikana. Kwa maana walikuwa ni watu wanaotuzuia sana kwa maombi yao. Kipindi tumempeleka hospitali Zawadi, nilikuwa nimemfunga asijifungue, ateseke tu kwanza. Lakini Beti yule huyu shogake huyu ambaye namuona huyu, alivyokuja kule hospitali nikaona anaishiwa nguvu, na ndio maana nikarudi nyumbani haraka haraka. Akapata kujifungua huyo mwanamke wako. Na pia mimi ndio niliyosababisha upotee. Okay sawa, kisa cha kunipoteza nini? Basi tu nilitaka nipoteze machungu yangu. Na juzi baba kaja kujaribu kumdhuru mtoto tumalize, tupunguze hasira zetu, ndo akadhurika kabisa na kupelekea kufa babangu. Nikawa nimesema kumbe chumbani vile vishindo ilikuwa ni mzee Jabiri. Kwa hiyo yote yalikuwa yanatokea ni wewe na anko. Akasema ndio. Da, Zuu mdogo wangu, Ndugu yangu Zuu, una roho mbaya sana na ubinafsi upo tayari usababishe maumivu kwa watu wengine ili tu kuridhisha moyo wako na hata roho yako pia. Umemkosesha mwanangu mamake. Umenisababishia maumivu moyoni wewe. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa machungu niliyopitia, ukaona kabisa itoshi, bado ukaendelea kuniandama na maisha yangu na mwanamke mwingine. Katika maisha yangu yote sitokaa kabisa niwaze kukusamehe Zuu, na kwamba uondoke mbele ya macho yangu nisije nikakuua. Muda huo Amani alikuwa anazungumza, yani kwa hasira sana na huku machozi yakimtoka. Mume wangu, naomba tutumie busara tu katika kulimaliza hili jambo. Manake mtu mwenyewe kaamua yeye mwenyewe kukiri makosa yake. Naomba tu tutumie busara. Hebu nakuomba unyamaze Zawadi. Sitaki uniingilie kwenye hili. Zuu, nimekwambia toka tafadhali. Oya, nakwambia toka. Amani akawa amechukua remote, alimpigia nayo Zuu. Lakini kuona hivyo, sijui alipata wapi nguvu, akawa amekurupuka mbio kweli kweli. Wakati alikuwa analalamika kuumwa kichwa, nguvu hana, alikurupuka mno, alikimbia Zuu. Muda huo nikaanza kucheka sana, lakini nikimtazama Beti nilikuwa namshukuru sana. Maana alinisaidia sana kiimani. Usiku huo msikilizaji, baada ya tukio hilo kutokea, Amani akampigia mamake simu kwamba inabidi arudi nyumbani, huku alipo sio sehemu salama pa kukaa. Basi kweli mamake kuuliza kisa nini, Amani akawa amemwambia chote mama mtu. Kwa hiyo mama ilibidi aage kwamba anaondoka mara moja na kurudi nyumbani. Sasa alipofika tu hapa nyumbani, tukawa tumemwekea ile rekodi nzima, akasikiliza kiukweli maneno ya Zuu. Mama mkwe alilia sana, akasema, Zuu, mtu akunitenda hivi mimi na kakangu naye, yani ningejua hata msibani nisingeenda. Akawa amempiga simu mama yake Zuu, alikuwa anaishi Zanzibar, kumuuliza kama Zuu ameelekea huko Zanzibar, akasema kwamba hajafika. Ikabidi mama yake aitwe kuelezwa aliyofanya mwanae Zuu. Mama mtu naye akaisha kulia tu. Basi bwana, baada ya Zuu kueleza kila kitu na kupotelea mtaani, mama wangu alipandisha maruani, ikabidi sasa mama yake apate kazi ya kumbembeleza mwanzo mwisho. Lakini mwisho wa siku akawa ametulia. Lakini Zuu alipokimbilia pajulikani. Na kumbe sasa wifi Zuu alikuwa hapo hapo tu mtaani anazagazaga ovyo ovyo, na alikuwa ameshikiliwa na watu akiwa hoi bin tabani, hajitambui wala hajielewi Zuu. Wasamaria wema walimleta nyumbani akiwa ni mgonjwa kabisa. Tulimpatia msaada wa kumpeleka hospitali na alipewa tiba na akawa sawa. Alipomaliza kuwa sawa, alianza kulia tena kwa kujutia aliyoyafanya kiukweli. Mamangu hakutaka tena kuiona sura ya Zuu mbele yake. Hata hospitali akija, alikuwa hahitaji kabisa kumwona Zuu. Naombeni huyo binti akatafuta pa kuishi. Mamangu aliamua hivyo. Naweza nikasema wifi Zuu alilia sana na kuliomba hilo liweze kuisha. Zuu alilia sana akiomba msamaha na kuomba kwelikweli yaishe kwa unyenyekevu. Lakini naweza nikasema kusamehewa. Na mwisho wa siku Zuu alirudi kijijini kwao. Mimi nilimshukuru sana rafiki yangu Beti kwa kunisaidia kwa maombi. Maanake nguvu ya Mungu ilitumika pale na niliiona. Asante sana Beti. Thanks so much my friend. Msikilizaji, mpaka sasa mimi naishi kwa amani sana. Naishi kwa furaha kubwa tele na familia yangu. Asante wazazi wangu kwa kunilazimisha kuolewa. Mmenilazimisha, lakini raha ninayoipata sasa, na sijui kwa nini wazazi wangu hamkunilazimishaga tangia nikiwa na umri wa miaka 5. Natania bwana. Lakini maisha ndio yako hivyo. Naishi vizuri na familia yangu. Nawasiliana na rafiki yangu Beti, hatujamwacha Mungu. Kwa hiyo hata nyumbani kwangu pia karibuni. Mimi naweza nikasema kwamba hapa nitakuwa nimefika mwisho wa simulizi yangu ambayo inaitwa Binti Nani Binti Zawadi.
Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi na mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Barry King Martinez. Tumefika tamati. Nikutakia siku njema na usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Na kuna kitu kimoja msikilizaji, mimi nikuomba nikushirikishe kitu hichi, nakuomba nikushirikishe. Kuna namna siwezi kufanya kazi, nilifeli, nilipitia katika kipindi fulani ambacho ni kigumu sana, na sasa hivi kuna sehemu huwa naenda nalipia sehemu ili kusudi niweze kufanya kazi, lakini sio sehemu ambayo ni permanent. Hivyo basi kuna kiasi ambacho nilikuwa nimepanga kama bajeti, nilikuwa natakiwa kiasi cha shilingi 800,000 ili kusudi niweze kutafuta kuna kifaa fulani niweze kurenti place ama ni renti ofisi, niweze nianze kazi zangu, na gharama zake zinakuja kama 800,000 kasoro, yani 800,000 nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo mwenye moyo naombeni sana muweze kunisaidia. Nisaidieni sana, naombeni sana sana sana. Namba yangu ya simu ambayo pengine kwa kutuma mchango wako utaanza na jumlisha 255 kwa wewe ambaye upo nje ya nchi, jumlisha 255 741 86 15 19. Yaani jumlisha 255 7 41 86 15 19. Yaani 15 19. Nadhani hiyo ni namba ambayo ni ya Voda M-Pesa kwa ajili ya kutuma chochote utakachokuwa umejaliwa, ama 0741 86 15 19, 0741 15 19. Nitaweka pia katika comment hapo. Kwa hiyo ukijaliwa utanitumia chochote kitu ili kusudi niweze kufikia katika hicho kiwango cha shilingi 800,000 ili niweze kurudi bwana, kwa sababu huwa nakuja napotea, mambo hayakai vizuri, inakuwaga hivyo. Kwa hiyo hiko kiasi cha shilingi 800,000 nikiweza kukipata, basi nitafika malengo na nitakuwa naleta story kila leo, nitawaburudisha ipasavyo. Asanteni kwa kunisikiliza na natakieni siku njema. Bye bye. Nawapenda sana.